Jamani, karibuni kwenye ukumbi wetu huu Gumzo la Ghassani. Leo ni sehemu ya pili ya ZoomZanzibar, ambapo tunaangalia hivi sasa kadhia ya kupotea kwa Bwana Juma wa Juma Makame tangu tarehe 9 Agosti mwaka 2020, kwa maana ya miaka 3 iliyopita nyuma. Bwana Juma wa Juma, kabla ya kupotea kwake, miongoni mwa mambo ambayo aliyashikilia au nafasi alizokuwa nazo, alikuwa ni kamishna wa bajeti wa SMZ, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Aliwahi pia kuwa naibu kamishna mkuu wa mamlaka ya bima ya Tanzania TIRA, na wakati huo pia katika 2020 kuelekea uchaguzi mkuu alikuwa mgombea ndani ya Chama cha Mapinduzi uwakilishi jimbo la Chaani, kugombea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Alikuwa hajakuwa mgombea rasmi kwenye uchaguzi, lakini alikuwa mgombea ndani ya Chama cha Mapinduzi na alishika nafasi ya pili, akakata rufaa. Kabla ya rufaa yake haijatajwa majibu yake, akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Muda mfupi ujao Hilmi atueleza alikuwa katika mazingira gani. Tunaye pia hapa mke wa Bwana Juma wa Juma, Bi Mwanajuma, ambaye anatupa pia mukhtasari au kama tuna swali la kuulizwa yeye. Lakini zaidi leo tunaangalia kuhusu mwelekeo wa kisheria. Je, katika sheria inasemaje mazingira kama haya, watu wanapopotea katika mazingira ya kutatanisha? Je, kuna wajibu upi wa kisheria na nani anabeba jukumu gani katika wajibu huo? Kipi kinaweza kufanyika kuweza katika juhudi za kumtafuta na kumpata? Nani anaweza kubebeshwa nini? Nani anaweza kuwajibishwa vipi katika hali kama hiyo? Hayo ndio masuala ambayo tunajaribu kuuliza hapa mawakili wetu na watetezi wa haki za binadamu. Bi Fatuma Karume tayari yupo hapa, tutamtarajia pia kumpata Bwana Dickson Matata, wakili naye huyu, na pia Bwana Awadhi Ali Said ambaye pia ni wakili wa Mahakama Kuu ya Zanzibar. Kwa hivyo nadhani Hilmi tayari umeshapata pale pa kuanzia, eh? Hilmi.
Asante Sheikh Mohamed. Kwa kifupi tunaomba nisome makala ambayo iliandikwa na Zichanzo ambayo ina kichwa cha habari kada wa CCM Zanzibar apotea kwa miaka 2. Familia yataka majibu kupotea kwake kunahusishwa na ushiriki wake kwenye uchaguzi wa ndani wa CCM. Mheshimiwa Juma wa Juma Makame alitoweka Agosti 19, 2020, takriban miezi 2 kabla ya uchaguzi mkuu alipokwenda kwenye mazoezi kama kawaida yake akikimbia na kuogelea katika eneo la Mazizini mjini Unguja. Makame ambaye amefikisha umri wa miaka 66 mnamo Februari 2, 2023 amepotea katika hali ya kutatanisha punde baada ya kuwa mshindi wa pili katika kinyang'anyiro cha kura za maoni za CCM kugombea uwakilishi wa jimbo la Chaani. Kupotea kwa Makame kunakuja wakati akiwa na tetesi za rushwa katika uchaguzi wa ndani uliohusishwa na wagombea tisa ambapo kulimfanya Makame kuonesha nia kukata rufaa juu ya matokeo yaliyompa ushindi Mheshimiwa Nadir Abdul Latif Yusuf Alwardi ambaye kwa sasa ni mwakilishi wa jimbo la Chaani kupitia tiketi ya CCM. Sijui Sheikh Mohamed inaweza kutosha hiyo kwa shangazi Fatma kama mwanasheria na wakili na wahusika wengine hapa kuweza kutupa mwanga wa wapi tunaelekea labda.
Labda tumuulize Madam Fatma. Madam Fatma, hii mada tulikuwa nayo wiki iliyopita, tumewaalika familia akiwa Bibi Mwajuma hapa ambaye ni mke wa Bwana Juma wa Juma na watoto wake Khadija na wengine walikuwepo hapa. Kwa hivyo wakatupa mkasa mzima walivyokuwa wametoka, wamekwenda, walimopitia mpaka walipofikia sasa, majibu mengi akiwa ni kwamba ni giza mbele yao, hawajui nini wafanye, wameshakwama kwa sababu walishafanya kila jitihada ambayo walikuwa wameifanya. Je, maelezo ambayo kanatoa Hilmi yanatosha kuanzisha mjadala wa commentary za kisheria au tuwaombe Bi Mwajuma hapa na mtoto wake Khadija waeleze zaidi?
Well, ningependa kusikia zaidi kwa sababu obviously mtu akipotea kama hivyo, nategemea kwamba kulikuwa na uchunguzi umefanywa na polisi. Nategemea kwamba polisi wametoa majawabu walioweza kuyatoa na huo uchunguzi umefika wapi, kwa sababu mtu akipotea kama hivyo kwenye mazingira ya utata kama hivyo, haiwezi kuwa tu kwamba watu wanakaa kimya, hawajaenda polisi. Nategemea kwamba walipeleka ripoti polisi kwamba mtu wao kapotea na mazingira, na polisi wametoa ripoti na wamefanya uchunguzi. Nategemea, sijui kama polisi wamefanya uchunguzi hawajafanya, lakini ndio tegemeo langu hilo.
Naam, Bi Mwajuma, tafadhali karibu, tueleze japo kwa mukhtasari kile ambacho umetueleza wiki iliyopita, na pengine ndani ya wiki moja kuna kitu ambacho kimetokezea labda ambacho hatukijui. Tafadhali karibu sana.
Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Mwajuma.
Kwa kweli Madam Fatma, kuhusiana na uchunguzi wa polisi ni utata mkubwa, kwa sababu sisi mpaka sasa hivi hatuna jibu kutoka kwa polisi. Yaani jibu lao kubwa ni kwamba hakuna ushahidi, hamna ushahidi wa kuiendeleza kesi. Kesi ilikuweko Mazizini ikahamishiwa Madema, lakini mpaka sasa hivi hatujui tufate wapi wala tufanye nini, kwa sababu hakuna mtu anakupa jibu.
Sasa wamesema hakuna ushahidi wa kuendelezea kesi, wana maana kwamba kuendelezea kesi vipi? Kwa sababu wanasema huyu mtu kapotea. Hebu tueleze kawaida yake alikuwa anafanya nini
Kawaida yake, yaani yeye alikuwa ameshastaafu.
akienda pwani?
Kawaida yake ni maisha ya kawaida tu ya mtu aliyostaafu. Ana nyumba mbili, akiondoka nyumba hii hapa ya kwangu Mbweni, anakwenda kwake pale Mombasa, itokezee labda tuwe na trip za shamba. Ni vitu vya kawaida tu kwa kweli. Na activity yake kubwa ilikuwa ni hiyo mazoezi, kwenda kuogelea, yaani kwenda kuogelea hawezi kukaa siku 2 bila kwenda kuogelea. Na inaonekana hawa watu walizijua hizo ratiba zake zote, kwa sababu akiwepo hapa kwangu alikuwa anaenda kuogelea hapa hapa Madinatul Bahari, na akiweko kule Mombasa huwa anaenda kuogelea hapo Mazizini pale. Kwa hivyo inaonekana ratiba walikuwa wamezijua.
Mazizini wapi? Mazizini wapi?
Fisherman Resort,
Okay, Fisherman Resort. Na kapotea kapotea wapi?
eh, pale kwenye soko hilo.
Fisherman's Resort.
Eh, kapotea Fisherman Resort.
Na wanasema kwamba Fisherman's Resort alikwenda saa ngapi?
Pale anaenda baada ya sala la asri, tuseme kama 10 na nusu, 11 kasorobo hivi mpaka baada ya magharibi. Kawaida anarudi anasali magharibi nyumbani.
Sasa kitu cha kustajabisha mimi ninavyojua Unguja, kwa sababu mimi ni mtu wa Mbweni na najua kwamba ikifika saa 10 ile saa 9 beach zote watoto wanakwenda beach, wanakwenda baharini, na Fisherman's Resort pale watoto wengi wa mtaa ule wa Mazizini huwa wanakwenda kucheza pale, wanakwenda kuogelea, wanakwenda vijana, maanake sio watoto wadogo, ni vijana watacheza football pale mm.
Mm, ndio. Kweli, ndio, yaani mtaa wote.
Hata Madina Tel Bahar, kwa sababu mimi mtoto wa Mbweni, si ndio? Kwetu Mbweni, na najua ile bahari pale beach ya Madina Tel Bahar saa saa 10, saa 9 na nusu inaanza kujaa watoto wa mitaa.
Mm, ndio kabisa. Mm, mm. Inafurika kabisa.
Aha. Vijana wa mtaani pale wanacheza football kwenye beach, wanakwenda swimming, wanapiga mbizi, ni mahali pamejaa life.
Mm.
Sasa kulikuwa kweli hakuna mashahidi?
Hakuna shahidi hata mmoja, na wale watu waliokuwepo pale wamemzoea na wanamjua juu chini chini juu, lakini hakuna hata mmoja aliyothubutu kutoa ushahidi wa uhakika.
Kwa hivyo unasema hakuna mtu hata mmoja aliosema tumemuona
Kuna mtu wa mwisho ambaye tuliulizana naye alikuwa mwanamume wa makamo, alisema yeye anamjua na kumuona akamuona, na pale anakwenda kikawaida, na alimuona kwamba anaogelea na akamuona kwamba akatoka nje akakamua bukta yake akafanya mazoezi, kwa sababu alikuwa anafanya mazoezi.
siku.
Akasema kamuona kabisa akafanya mazoezi, akisha akarudi tena kwenda kujiosha mchanga
Baharini. Aha,
pale. Anasema alikohoa,
aha,
anakumbuka, lakini wakati huo maji yako magotini.
aha,
Kwa hivyo sasa yeye alivyomuona yuko sawa, baada ya ile kukohoa yuko sawa, yeye akaondoka akaenda kujitayarisha kwa ajili ya kwenda kuswali.
Okay.
Basi anaishia hapo.
Kwa hivyo kwa hivyo unasema kwamba kuna mtu kamuona na wakati ule, kwa sababu unajua haya mambo usielewi kwa nini watu wanayafanya makubwa wakati hata tide inaitwa nini, maji ya, kama yamekupwa au yamejaa, tunaweza kurudi mpaka siku ile Tukajua kwenye calendar, unajua kuna unaweza kwenda kwenye internet ukajua kabisa siku fulani maji yalikuwa yamekupwa au yamejaa au yalikuwa nusu.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hivyo hata kama maji yalikuwa yamekupwa tunaweza kujua.
Mm.
Umenielewa eh?
Eh, kwa kipindi hicho ilikuwa maji yanatoka,
Yalikuwa yanatoka eh? Yanakupwa eh?
eh, maji yalikuwa yanatoka.
Alafu hakuna mtu yoyote mwingine alomwona.
Hakuna mtu mwingine yoyote anayotaka kutoa ushahidi kwamba amemuona au vipi. Ah, utasikia habari baada ya muda, kama nilivyosema before last week, ni kwamba kuna kijana pia aliwahi kusema, lakini mimi simjui, yani ni ushahidi ambao hauna ushahidi. Yeye anasema kawaida anaoga naye pale karibu kila siku, na siku ile alikuwa yeye anatoka na akamwambia kwamba vipi mzee, akaambia mie bado kidogo. Sasa yule kijana anasema akaingia wasiwasi, akawa anaenda anatizama nyuma, naenda anatizama nyuma, lakini alipoangalia nyuma mara ya mwisho akakuta kasimama na watu watatu, wawili wanaume, mmoja mwanamke. Sasa alivyoona hivyo yule kijana akaona ah, basi yuko na watu, akaendelea na nini yake na safari yake. Siku ya pili au jioni yake ndo anakuja kusikia lile tangazo nini na watu kusema kwamba amepotea. Sasa hiyo mimi hata ushahidi huyo kijana mwenyewe ukiniambia nimtafute siwezi kumpata
Lakini tunajua kwamba kuna mtu, ushahidi wa mwisho tunaojua ni kwamba kuna mtu kamwona anasimama na watu watatu, au watu watatu hawajulikani ni nani.
kwa sababu ndiyo hajulikani nani.
Lakini mi kitu nilikuwa sielewi.
Na jambo jingine ni kwamba kuna mtu alikuwemo kwenye daladala, walivyosikia habari kwamba kuna mtu kapotea, wao walifikiria kazama, maanake mwanzo sote tulifikiria amezama.
Aha.
Sasa huyu mtu kwenye daladala, yeye akasikia watu wanazungumza kwamba huyu hapa nini maeneo ya Mazizini kuna mtu amekamatwa, amechukuliwa na watu ambao wamevaa mavazi ya kimuungano.
Mavazi ya kimuungano maana yake nini?
Shaona sasa, sijui hata sijui ni vazi gani hilo la kimuungano. Lakini sasa mtu alivyojua hivyo, ili swala linafuatiliwa, hakutaka tena kutoa ushahidi zaidi.
Okay, kwa sababu mimi kitu nilokuwa sielewi ni kwamba mtu anajua kuogelea
Mm.
na anapenda kuogelea kuzama kwenye maji yaliyokuwa yanakupwa is is very difficult.
Hiyo eh, kwa sababu kuna ushahidi wa KM pamoja na Fire siku ya pili yake walivyokuja kufanya uchunguzi pale, kwa sababu usiku ule walisema hawawezi kufanya chochote, hawana vifaa vya kumrukia usiku, lakini pale watu walikaa kucha nzima, maji ya asubuhi yakajaa tena na hakuna bodi iliyokuja.
Ka, Lakini maji yalikuwa yamekupwa, si ndio? Kama kama umes, kama unasema maji yalikuwa, wewe ulikuwa unasema wakati ule maji yalikuwa yanakupwa, si ndio?
Yanakupwa eh.
Sasa kama maji yanakupwa wakati ule, mi mtoto wa Mbweni jamani, mtoto wa Mazizini na Mbweni, najua kwamba maji yakikupwa yanakupwa tena yanakwenda mbali.
Najua sana.
Huwezi kuzama maji yakikupwa.
Mm. Sasa na wao ndo walituambia kwamba kwa mahesabu yao na utaalamu wao na time walizokuweko pale, haiwezekani awe kafa alafu asiletwe juu. Kama hakutolewa pale Mazizini, angetolewa maeneo mengine, labda Bumbwini au pengine hapa wapi Bububu au kwengine kokote,
Angekuwa kazama, si ndio?
ehe, angekuwa kazama. Kwa hivyo wakatuambia uhakika ni kwamba huyu mtu hajazama, msimtafutie baharini, huyu mtu mtafutieni huko huko nchi kavu. Wametuambia hivyo hivyo, wametupa summary baada ya uchunguzi wao, wametuta say family, wakatupa hiyo summary.
Fire. Nani wanasema hivi? Fire ndo wamesema hivyo.
Fire na KM.
Well, unajua Mwajuma,
Naam.
mimi ni mwanasheria na wanasheria hatufanyi uchunguzi, eh?
Mm, kweli.
Uchunguzi huwa unafanywa na vyombo vya usalama kama KMKM, Fire, polisi, ndio kazi yao.
Mm.
Sisi kazi yetu Ni kuuliza maswali kama hivyo, kama nilivyouliza.
Mm.
Sasa mtu kweli anaweza kuzama wakati maji yanakupwa, na pale napajua mimi sio bahari chafu pale, bahari ya Mazizini sio chafu kwa sababu ni tuko kwenye Zanzibar Channel, eh?
Sio chafu kabisa.
Na maji yakikupwa na hakuna pale mito ya ndani ya bahari yanaweza kukuvuta, na maji yakikupwa yanakupwa taratibu, yanakuwa taratibu sana. Sisi tunaokuwa tunaishi karibu na ufuko wa bahari tunajua maji yakijaa ndo huwa yanajaa kwa fujo, yakiwa yanakupwa
Kidogo kidogo sana.
polepole, yanakuwa hayana nguvu, hayana kasi, yanakupwa polepole, especially hususan kwenye Zanzibar Channel tukiwa tunatizama bara mm?
Mm. Okay.
Huu upande wa West Coast ya Zanzibar. Kwa hivyo mi nimelelewa kule maisha yangu, kwa hivyo najua maji yanakupa very ni very calm, yanakupa very calmly. Sasa kama mmeambiwa hivyo, then lazima mwendelee kusukuma polisi waendelee na investigation kwa sababu haiwezi kuwa hakuna mtu yoyote aloona kilichotokea. Ni swali la polisi kwenda kila siku, kwa sababu watu wanakwenda beach ni regulars, ni watu wale kwa wale, ni swali la polisi eh.
Mm. Ni wale kwa wale.
Kwa hivyo ukiwa unakwenda kila siku ukawa unazungumza na watu, utajua tu, utakuta watu watakwambia. Of course lazima kuna watu wanaogopa kusema, lakini ni muhimu polisi waendeleze uchunguzi, wazungumze na watu ili wajaribu kukata mzizi wowote wa fitna. Tumeelewana eh? Tujue kumetokea nini, eh?
Mm. Sasa hiyo kuhusiana na polisi kufuatilia hii kesi, kuna watu ambao walikuwa wanaifuatilia, lakini hakuna mtu ambaye anadumu kwenye hii kesi. Tumegundua sisi wenyewe familia, hakuna mtu ambaye anadumu nayo hii kesi. Mtu akifuatilia kwa udhati wake, hasa akikaribia kuenda kwenye ile nini sosi au kupata jibu lolote, unaambiwa kapelekwa masomo. Mwanangu hiyo alikuwa yeye ndo sana alikuwa anafuatilia lelo, watu wengi alikuwa anawajua yeye, ambaye alikuwa akaunganishwa nao kufuatilia. Akikaribia yule mtu unaambiwa kaondoshwa, huyu kenda masomoni, huyu kenda hivi. Baada ya muda ukimpigia simu, hata kumpigia humpati. Hiyo pia hilo swala hilo pia tumelifesi, tumekutana nalo.
Sasa naomba kuuliza kitu, mmekwenda kumwona IGP?
Ah, ah, hatujaenda.
Mimi ningekupeni ushauri
Mm.
mfanye mwende kumwona IGP. Haiwezi kuwa IGP, eh, Wambura,
AGP, IGP inakuwa ni
Mkuu wa polisi.
mkuu wa polisi, kwa sababu mimi kama mwanasheria ushauri naweza kupeni ni kwamba lazima polisi msukume ili polisi wafanye uchunguzi.
mkuu wa polisi. Kwani kipindi kile mkuu wa polisi si ndio alikuwa yule nani huyu Sirro?
Siro, lakini kabadilishwa sasa.
Ah, nakumbuka kuna kipindi mwanangu alikuwa anamuona Awazi, ndio alikuwa nayo kesi pale Madema, lakini pointi ndio hiyo hiyo.
Mhm. Mhm.
Sasa kitu chengine ambacho sisi kimekuja kikatupa uhakika kwamba huyu mtu pamoja na ile ripoti ya KM kwamba hakuzama ni ile hotuba ya Mabodi.
Eh, alisema nini Juma Mabodi?
Hiyo klipu kwa ufupi inaeleza kwamba ndugu yetu Juma Juma tumwombeeni dua kokote alipo, na lakini ilotuwezesha zaidi sisi tukaamini kwamba yupo ni kwamba alisema tutakuwa naye hivi karibuni, tutakuwa naye tena hivi karibuni.
Alisema kwamba tutakuwa naye au alisema kwamba Mungu atujalie tuwe naye hivi karibuni?
Ah, ah, tutakuwa naye.
Juma Mabodi ndio kasema hivyo.
Aha,
Sasa yeye alijuaje kwamba tutakuwa naye karibuni?
ndo hapo.
Subiri, subiri. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Samahani kidogo, nilikuwa niko kwenye mitambo alikuwa ananipa shida.
Ah, okay, pole.
Tayari ni play hii video.
Haya, Okay, unaweza ukazicheza zote mbili zile.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi ni mpya, Ina mambo mengi mapya na tumeambiwa kila mgombea awe nayo moja. Hivi sasa zishafika na tunaomba mfike ofisi kuu kuja kuchukua kwa maelewano tutakayoelewana, ili ya humu ndiyo yatakayokwenda kuelezewa. Lakini shekhe alizungumza maneno mazuri sana, singependa kuchukua muda mrefu. Unalolitaka pengine lisiwe. Mchakato wa uchaguzi ulikuwa mgumu sana, hasa kwa sisi wachambuzi na wapembuzi. Lazima tumweke Mwenyezi Mungu mbele, kama alivyosema waliotangulia. Nafasi anatoa Mwenyezi Mungu. Kazi kubwa imetukuta, vielelezo vingi, lakini hata ufanye nini, kama Mwenyezi Mungu hajakuandikia huwezi kupata. Tunamwombea ndugu yetu Juma wa Juma, Mwenyezi Mungu ampe subra huko aliko. Inshallah tutakuwa naye kipindi kifupi kijacho. Tumwombeni dua kwa sote. Kwa hayo machache nilisema kwamba sote tukae hapa katika mshikamano, ama sivyo? Mshikamano oye! Mshikamano oye!
Mwenyewe ndizo ndo zilokandamiza maadui wote, na mara hii tutawakandamiza. Kama kufa atakufa, kupotea atapotea, na tutaongoza jimbo la Chani.
Umesikia?
Eh, imesikika vizuri kabisa.
Nimesikia.
Karibu shangazi, alafu atakuja wakili Dickson.
Ana akasema, okay, nilivyomsikia akasema kwamba Mungu ampe subra huko aliko na inshallah tutakuwa naye karibuni, si ndio? Eh? Ndio alivyosema hivyo eh?
Naam, naam,
Eh, sahihi kabisa, ndio hivyo hivyo.
Ndivyo alivyosema.
kabisa.
Okay, kwangu mimi sidhani kwamba hayo maneno aliyoyasema ni incriminating, kwamba yanaonyesha anajua kwamba kapotea au yuko hai. Sio kama maneno aliyoyasema Palamagamba Kabudi kuhusu Azory Gwanda, kwa sababu kwenye interview ya Palamagamba Kabudi alisema kabisa huyu mtu kafariki, alivyokuwa kwenye interview na BBC aliyasema yale maneno. On the other hand, ukimsikiliza Juma Bodi ni kama vile hajui alipo na anamwombea subra na anaomba Mungu kwamba amrejeshe. So I don't know, it's not sio jambo incriminating to be honest with you. Lakini my advice, ushauri wangu ni kwamba ni muhimu sana Bi Mwajuma, usiliache hili swali, lazima muende kwa IGP na IGP aweke timu ya kuinvestigate hili jambo lichukuliwe seriously, kwa sababu mtu hawezi tu kupotea hivi hivi bila ya watu kumuona, na lazima kuna washahidi, mashahidi. Na ninavyoona mimi ni kwamba polisi hawajalishikia hili jambo seriously kwa sasa hivi na kwenye kufanya uchunguzi. Kwa hivyo nimeona mambo mengi hata Ulaya, familia watu wakidisappear kama hivi, wakipotea kama hivi, familia wanapata shida sana, lakini familia ndio zinasimama kidete, manake lazima mwendelee kupush, mwendelee kumkera IGP mpaka aweke timu ya kushughulikia hili jambo. Msikubali kabisa mtu wenu apotee hivi hivi. Lazim kuna mtu anajua kilichotokea, lazim kuna mtu kaona. Polisi tu hawafanyi kazi yao ipasavyo. Asante.
Wakili Dickson, unatusikia? Dickson Matata.
Nashukuru kwa shangazi alivyotoa ufafanuzi baada ya kusikiliza facts. Nimemsikiliza vizuri sana alivyokuwa akihoji ili kutaka kujua ukweli wa swala lenyewe. Kama nimesikiliza vizuri na Ushauri aliyoutoa ninaona yuko sahihi sana. Naona yuko sahihi kwa sababu kuna shida kwamba hakuna mtu ambaye moja kwa moja ni shahidi ambaye anasema alishuhudia mara ya mwisho ndugu yetu akiwa pale alipokuwa anapelekwa labda na hao watu watatu sehemu fulani, na hakuna pia shahidi ambaye anaweza kuthibitisha kwamba labda huyo mtu alikamatwa na polisi au kadhalika. Kwa hiyo kuna shida hapo kujua hasa huyu mtu au watu watatu ni akina nani na baada ya kuwa nao pale alipelekwa wapi. Kuna swala moja ambalo limekuwa clear sana hapo kwamba haiwezekani kwa vyovyote vile mtu huyu akawa alizama kwenye maji. Nimemsikiza vizuri sana shangazi kwa sababu ya experience aliyonayo ya sehemu husika na anajua jinsi ambavyo maji yanavyojaa pale na kupungua. Na pia nimemsikiliza Mama Mwajuma alipozungumzia swala la KM, sijui sina uzoefu kidogo na taasisi za Zanzibar, sijui ni KM ambao ni fire, jinsi walivyotoa majibu kwamba haiwezekani akawa alizama ndani ya maji. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba hata kama kupotea kwake ni katika eneo la beach, lakini bado ukweli unabaki kwa asilimia kubwa ni kwamba hakuzama ndani ya maji. Kwa hiyo kama alipotea, maana yake ni kwamba kuna sehemu alipelekwa. Sasa ni wapi na watu gani, ndo bado linabaki ni swali la kujiuliza zaidi. Na kimsingi DCI ambaye kwa Zanzibar sija DCI pamoja na IGP ndo wanahusika zaidi kuhakikisha uchunguzi unafanyika na kubaini huyu ndugu yetu yuko wapi. Sasa kwa jinsi ambavyo nimesikiliza mama yetu Mwajuma akizungumza, inaonekana tangu kipindi kile, iwe wakati wa Silo na wakati wa sasa tuko kwa Wambura, bado hakuna ambaye ali, ali bado hakuna ambaye alifikishiwa na kulalamikiwa sana na familia na kupata majibu ya IGP au ya DCI juu ya upelelezi au uchunguzi wa hilo swala kiundani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni swala lilikuwa level fulani ya kati kwa polisi wa chini chini na sio wale viongozi sana. Na tukumbuke kwa nchi yetu DCI ndio amepewa mamlaka ya kuchunguza makosa yote ya kijinai, lakini pia kuchunguza vitu kama hivyo na kuvifanyia kuvitolea majibu. Sasa tungetegemea wangekuwa wameshatoa majibu kama wanafahamu aliko ama wana majibu tofauti tungeweza kupata, lakini shida ni kwamba ninaona kwamba bado walikuwa hawajashirikishwa sana, hata kama wanafahamu, lakini ile kukela ambako amekusema shangazi kwamba mara nyingi sana familia, ndugu, jamaa, hata umma pia, sio familia tu, ndugu na jamaa. Na nafurahi kwamba pia hata leo imeletwa hapa kwamba sasa public nayo ianze kulia. Huyu mtu ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye alikuwa na uongozi mkubwa ndani ya Zanzibar, ni mtu ambaye ana familia, ni mtu ambaye ana ndugu. Kwa hiyo nadhani sio swala tu pia la familia kukela IGP na DCI, nadhani ni swala pia la jamii kwa maana ya Watanzania wote kupiga kelele kwa kutumia vyombo vya habari, kwa kutumia namna yoyote ambayo tunaweza tukafanya ili IGP pamoja na DCI waweze kuhakikisha wanalifanyia kazi hili na kulitolea majibu. Na nachoamini inawezekana huyu mtu akawa yupo na mwisho wa siku akapatikana, kama amekamatwa na amewekwa sehemu, basi aweze kuachiwa. Na nimesikiliza nilitaka kuona kama kuna ujinai kwenye kauli ya aliyokuwa anaongea huyu Mabodi, kama nimepatia jina, samahani. Kiukweli ukisikiliza unakosa ile ujinai, kwa sababu ni kama vile ana wish Huyu mtu ambaye hayupo, ambaye labda ni ndugu au ni rafiki au ni mtu ambaye wana kazi fulani pamoja, yani koweka, anatamani huyu mtu hivi karibuni awe amepatikana na maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo kuna shida sana kuweza kumincriminate kwamba kwa kauli yake, kama alivyosema shangazi kwamba kuna anaweza akawa anafahamu aliko. Ninapata shida. Kwa hiyo kiukweli bado ninaona kwamba kuna haja ya kwenda juu kwa IGP na DCI kuwakomalia ili waweze kufanya uchunguzi, na hasa hasa kwa kuanza na kutoa malalamiko kwamba uchunguzi umekuwa unafanyika lakini kwa kusuasua na facts hizi za kwamba kila wakichunguza chunguza wakitaka kufika sehemu ambapo wanapata mwanga, wamekuwa wanapelekwa kusoma au wanaondolewa kwenye uchunguzi na kadhalika. Inaleta picha fulani ambayo inaonyesha either vyombo vya kiuchunguzi havina nia ya dhati ya kufanya uchunguzi ama kuna sababu ya msingi ya wao kufanya hivyo. Na kwa hiyo sasa, kwa nini wanafanya hivyo ni kitu ambacho kinatakiwa sisi kama umma, kama Wazanzibari wote, kama Watanzania kulalamika kwa uongozi wa juu wa jeshi la polisi ambao kimsingi ndio unahusika na usalama wa watu na mali zao. Naomba niishie kwanza hapo halafu nitarudi, lakini nashukuru sana kwa jinsi ambavyo shangazi amedodosa sana ili kuweza kupata picha ya scenario yenyewe ilivyo ya jinsi tukio lilivyokuwa. Naomba niishie kwanza hapo, nitarudi tena.
Shukran sana wakili Dickson Matata, lakini mi nilikuwa na
Nataka kuwakumbusha kila mtu hapa kwamba DCI msema Matata Dickson ni nani hii, jina lake limenitoka sasa hivi.
okay,
Yule bwana alokuwa ndo mpelelezi sijui kwenye kesi ya Mbowe.
Wambura.
Sio Wambura, Wambura ni IGP.
Kigaigai, Kigaigai,
Kigai.
Kingai.
Kingai sio?
Mungu atusaidie. Yes, ndo alikuwa mpelelezi kwenye kesi ya nani, ya Mbowe.
Ya Mbowe.
E, ndo upelelezi wake ndo uliotufikisha kwenye aibu ile.
Kabisa.
Tumeelewana eh? Upelelezi wa Kingai ndio uliotufikisha kwenye aibu ile. Mimi my advice kwa Mwajuma, achana na Kingai. Kingai ndio mpelelezi wa kesi ya Mbowe, ndio imefika hapo ilotufikisha. Mbowe katiwa ndani, hakuna kesi, hakuna chochote. Naomba uende kumuona IGP mwenyewe, achana na Kingai, ili IGP awatafute wapelelezi, aweke team wapeleleze hii kesi.
IGP, eh? Okay, sawa, sawa.
Asante.
Mi nina swali moja kwako Madam Fatma na pia kwa wakili Dickson Matata. Ushauri ambao umeutoa ni kwamba waendelee kushinikiza, waendelee kuomba, waendelee kuwarai hawa watu waweke mkazo kwenye hii kesi, kwa maana ya IGP ambaye ndio mkuu wa polisi kwa sasa. Swali langu ni kwamba mbali ya kurai, mbali ya kuomba, mbali ya kushinikiza, je, familia inazo nguvu za kisheria kuwalazimisha kisheria kwamba tunataka mtupe majibu kuhusu mtu wetu? Wanazo nguvu za kisheria?
Nguvu za kisheria hawana, ni ile kwenda kuwaomba, lakini nimeona mimi Ulaya, Marekani, mtu akipotea kama hivi, familia inaweza kutoa wito kwenye radio station, kwenye magazeti, wakaweka picha yake. Mnajua mnaweza kwenda pale beach ya nani pale Fisherman mkaweka posters za bwana Juma wa Juma, picha zake, mkaweka na telephone number, mkaweka siku alopotea pale, mkaweka na telephone number zenu nyinyi wenyewe, mkaomba watu walokuwepo siku ile, na kama wamemuona wakutafuteni, wakwambieni, kwa sababu sio polisi. Hiyo ilikuwa kazi ya polisi ya kufanya. Kama hawajafanya, haina maana nyinyi hamwezi kuomba msaada kwa wananchi wenzenu. Kwa hivyo ushauri wangu pia, na Ulaya wanafanya sana hivyo, ni kwenda kuchukua picha yake, kuweka jina lake, Na kueleza kwamba kapotea pale siku fulani, hajaonekana, na mtu yoyote anokumbuka kumwona siku hiyo akupigieni simu nambari hii. Pengine mnaweza kuwa na mtamlinda huyo mtu identity yake, mko tayari kumlinda, lakini mnataka kujua kulitokea nini, kwa sababu watu wengine wanaweza kuogopa. Kwa hivyo mseme tu kwamba tutalinda identity yenu ili msijulikane kama mnaogopa. Mnaweka vizuri tu ili kwa sababu mwisho wa siku mnataka kujua kumetokea nini, na kama polisi wameshindwa kufanya hiyo kazi, nyinyi mnaweza kuchukua steps wenyewe kama hivyo kuweka hizo picha. Mnaweza kuenda kwenye vyombo vya habari mkawa mnakumbusha watu kwamba huyu mtu kapotea na kapotea lini, kapotea wapi, na mnataka mtu yoyote aliokuwa anajua, alokuwepo siku ile, aloona chochote akutafuteni familia. Nakwambia kitu, mi natizama mie mambo kama haya, kesi kama hizi, familia kama hai give up, mwisho kuna mtu atatokea mahali atakuja kusema, lakini ina maana familia lazima muendelee, msiache, msiache. Ilikuwa siku gani tuseme alivyopotea? Bi Mwajuma alipotea siku gani?
Ah, tarehe 19 mwezi wa nane 2020,
Ilikuwa ilikuwa siku gani? Alhamis, Ijumaa, siku ya Jumatano.
siku ya Jumatano.
Kwa hivyo mnaweza kuwa kila Jumatano unanifahamu, kila Jumatano mnakumbusha watu kwenye redio, mnaweka kama advert kwenye redio kwamba leo siku mwaka fulani siku fulani alipotea mtu yoyote alikuwa Aha.
Mm. Eh. Mm. Huwa tunafanya hivyo ile ikifika ile tarehe yake karibu kila mwaka, na tumewahi kutoa hizo viposta kwenye social media mara nyingi tu tumewahi kutoa, ila hatujawahi kuweka posta nje.
Ah, haifai, haitoshi. Social media social media haitoshi, lazima muende pale kwenye lile tukio, kwa sababu social media wale wanakwenda pale haina maana kwamba wanakwenda kwenye social media.
Sawa.
Umenifahamu Mwajuma, eh?
Mm.
Unataka kuwa target wale watu walikuwa wanakwenda pale, eh?
Ndio,
Hata kama kila Jumatano mnakwenda mna mnakaa au kila Jumatano ya mwisho ya mwezi, umenifahamu, mnakwenda kama familia, mnakaa mnapita na zile posters, mnazungumza na wale vijana.
ndio. Mm. Yaani kwa kipindi kirefu pale ilikuwa hatuhami, watu hawapotei kwa muda mrefu, ilikuwa tunaenda, yani hatuangalii Jumatano wala nini, watu walikuwa washajulikana, hata kwenda pale kunywa kahawa tu.
Endeleeni muwe mnakwenda, kwa sababu kuna mtu pale lazima kaona kitu.
Sawa, asante. Mm.
Haiwezi kuwa mtu anapotea hivyo, na kuna siku huyo mtu, na kila akikuoneni pale mnavyokuwa mnateseka, nafsi yake itamsuta, na kuna siku uoga utamtoka, ataona hii familia kweli, mimi ingekuwa ningejisikia vipi mimi ingekuwa mtu wangu kapotea, na wakati mimi najua kilichotokea.
Sawa, asante. Mm. Mm. Kweli. Mm.
Umenifahamu eh? Na kuna siku atakuja kwa, kuna siku mtafatwa na mtu, lakini lazima uende pale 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 tukio lililotokea, kwa sababu wale vijana na wale watu wa neighborhood ile ya Mazizini ndio wanakwenda pale kila siku, wanakwenda pale jioni, ni watu ni wale wale.
Nimeelewa. Kweli. Mm.
Msiogope kwenda pale na kuombeni muende pale, mchukue zamu, mnakwenda na picha zao, afu mnazungumza nao na picha yake mnaonesha, jamani, kapotea siku fulani, mnakumbuka, mlikuwepo, mnamkumbuka, tunamtafuta, kuna yoyote anakumbuka?
Mm. Mm. Mm.
Kuna siku mtakuja kuambiwa.
Tuambie, bado hatujamuona wala hatuna habari yake.
Ehe, mnazungumza nao vizuri, salamu alaikum, vipi, ushanifahamu eh?
Sawa sawa. Eh, ndiyo.
Watu kawaida, watu ni wema, na kuna siku mtu nafsi itakuwa hawezi kulala, akiondoka pale kama anajua itamsuta, anakwenda nyumbani, atakuwa halali, ataona mlivyokuwa mnahangaika, na kuna siku mtakuja kuambiwa.
Mm. Itamsuta tu.
Kwa hivyo nakuombeni muende kwenye tukio.
Sawa
Kama polisi wanashindwa, nyinyi msishindwe.
sawa sawa, asante.
Haya.
Shu, Shukran sana shangazi na mama yetu Mwajuma.
Shangazi, shangazi nilikuwa na shangazi, nilikuwa nataka kuchangia kitu alafu utanisaidia kwenye sheria za Zanzibar. Najua uko vizuri sana kwenye sheria za Zanzibar. Tunafahamu kwamba ni wajibu wa DCI na IGP kuhakikisha uchunguzi unakamilika na naamini familia ya mzee kupitia mama na watoto walitoa taarifa polisi, na ndio maana kuna uchunguzi umekuwa unafanyika, alafu unafika sehemu unakatishwa, mtu anapelekwa kusoma na kadhalika. Sasa kuna scenario imetokea huku bara ambapo mawakili wamekaa na wamefungua shauri, sijui kama umesikia shangazi, wakimshtaki DCI pamoja na IGP pamoja na DPP ili kutaka wapate majibu ya kiuchunguzi au ya kiupelelezi ya wapi alipo Ben Saanane, ambaye Ben Saanane naye alichukuliwa katika mazingira kama haya haya ambayo huyu mtu alikuwa bichi na mwisho wa siku akapotea tu bila kujulikana amepelekwa wapi. Ben Saanane naye alikuwa siku hiyo Tabata na baada ya kuchukuliwa kama alivyochukuliwa haijulikani mpaka leo yuko wapi. Lakini pia kuna kina Azory Gwanda ambao walichukuliwa huko Kibiti kwa mjibu wa taarifa ambazo mke wake alikuwa anazitoa na hajulikani mpaka leo yuko wapi. Kwa hiyo ukiangalia mazingira yanafanana. Kwa hiyo kuna kesi imefunguliwa Mahakama Kuu ikitaka kumlazimisha IGP na DCI ambao ndio wana mamlaka ya kisheria ya kukamilisha uchunguzi e, waweze kukamilisha, watupe majibu. Yuko wapi Azory Gwanda? Yuko wapi Ben Saanane? Yuko wapi na uchunguzi wa zile kesi pia za mauaji kama ile ya Akwilina Akwilini ambaye aliuliwa kwenye maandamano yale ya Chadema wakati wa uchaguzi mdogo ule wa Kinondoni na wengineo. Kwa hiyo ukiangalia e, kesi ile licha ya kwamba bado haijatolewa maamuzi, ndio iko kwenye hatua za awali, lakini at least huku imeonyesha kwamba tunaweza tukawachukulia hatua e, waweze kukamilisha uchunguzi na watuambie hawa watu wako wapi, kwa sababu haiwezekani polisi ambayo ndio ina wajibu wa kufanya uchunguzi na upelelezi e, mtu afungue malalamiko na wasiyafanyie kazi wakatoa majibu ya mwisho ili kujua kama huyo mtu hapatikani kweli au anapatikana. Hiki kitu Zanzibar hakiwezi kufanyika kwamba licha ya kulalamika ambako ndio tumewashauri kwa mara ya kwanza kwamba wakalalamike kwa IGP na kadhalika. Hakuna pia kwa Zanzibar sijaangalia vizuri, hakuna namna ambayo tunaweza pia ikishindikana kwenye kulalamika tukawa compel IGP pamoja na DCI tuachane naye, tukawa compel IGP aweze kutupa majibu huyu mtu kama familia iliripoti kwamba amepotea katika mazingira ya kutatanisha, yuko wapi? Faili limefungwa na kama limefungwa au limefungwa kwa ripoti ipi? Asante, nitaka shangazi hicho ukizungumzie.
Okay, so kwanza sheria za polisi ni sheria za muungano, sio sheria za Zanzibar. Zanzibar haina sheria ya polisi. Unajua polisi ni institution ya muungano. Kwa hivyo lazima tutizame sheria za polisi hapa. The other thing is that huwezi ukienda kumlalamikia polisi swali fulani, hakuna sheria ninavyojua mimi, but you can correct me, unaweza kuitegemea kumcompel IGP kukupa jibu la uchunguzi. Unaweza kumcompel IGP kukuambia kwenye habeas corpus kama kamkamata mtu, huyo mtu yuko wapi na kumleta mahakamani huyo mtu, lakini kwenye uchunguzi huwezi ukamcompel IGP kukwambia uchunguzi kama umekamilika na umefika wapi, kwa sababu polisi pia wakifanya uchunguzi unaweza kukuta kwamba kuna mambo wame discover yalikuwa hawataki ya yaingie kwenye public domain. Kwa hivyo huwezi ukamcompel polisi au IGP kukupa mambo yote yalo waloya discover kwenye uchunguzi for obvious reasons, lakini wao ni binadamu pia, unaweza kuwachosha. Mimi nakumbuka nikitizama hizi kesi za watu wanaopotea Marekani, Uingereza, wa, wanafamilia wana hawa give up. Kila wiki wanahakikisha kwamba wanapiga simu, wanauliza, "Jamani, mmefika wapi?" Wana, mpaka unajua, kwa sababu una deal na watu waliokuwa binadamu pia. Kwa hivyo kama huwakumbushi na wao watasahau. Ukiwakumbusha na in English unasema if you're in their faces, na wao pia wataji kwamba watafanya hiyo kazi. So my advice really is hatuwezi kumforce IGP kusema uchunguzi umefika wapi au kwa nini wamestopisha, lakini kama wanafamilia mnaweza kwenda mkamwambia IGP, "Jamani, naomba huu uchunguzi," mzungumze naye vizuri, muombe kwamba aweke timu nzuri kuifanyia kazi hii kesi, kwa sababu kusema la haki, watu kupotea kama hivi ni tocha, ni tocha kwa familia. Familia bora wajue kwamba mtu kafariki na wanamzika, wanapata closure. Kwa Kiingereza inaitwa closure. Lakini mtu akipotea kama hivi, familia haina closure. Familia, I can imagine Mama Mwajuma kila akipita anakwenda mjini, anatizama, anamtafuta, anatafuta sura ya mume wake, pengine yule pale, pengine ni torture, ni torture.
You don't have.
And I'm very very sad for you, kwa sababu ni torture. Kwa hivyo nendeni mkamwone IGP, mweleze kwamba this is torture for you. Kila ukilala unafikiria mume wako, ukisha kuzika unajua mtu kafariki na unamzika, unapata peace, eventually unapata peace.
Mm. Kabisa.
Lakini mtu kadisappear, ukienda marikiti ukimwona mtu kakaa kidogo kama yeye, sijui yeye yule, ni torture.
Mm.
Naomba muende kumwona IGP, mueleze kwamba you are being tortured.
We've been tortured for all this time.
Eh? Yes, ni psychological torture. Wakusaidieni, akusaidie ili mwelewe, okay, so that you get closure, you get closure.
Yeah, thank you.
Closure is so important. Hakuna binadamu anaishi milele, hakuna binadamu anaishi milele.
Hakuna.
Binadamu sote tutakufa tu siku moja, lakini tukifa, we deserve a decent burial. We deserve to be buried by our family.
Yes.
Our family deserves to cry and to find closure. Na hilo ni jambo la kumweleza IGP.
Kabisa kabisa.
Asante sana shangazi. Kwa naomba swali moja tudogo kwa shangazi Fatma pamoja na wakili Dickson kutokana na lile ile kauli aliyotoa Mheshimiwa Nadir pamoja na Mabodi. Kwa maoni yangu binafsi, kauli ya Mheshimiwa Mabodi, japo mmesema kwamba haijatosha kumtia makosani, lakini angalau yeye kusema kuonesha kwamba huyu mtu yupo, hii anaweza akatusaidia yeye kama akiitwa hasa na wazoefu wa hizi kazi za upelelezi, anaweza akasaidia, kwa sababu kwa nini mtu aliyepotea ye awe na uhakika kwamba yuko hai? Kwa maanake amesema tumwombee subira huko aliko. Huko aliko wapi? Yeye alijuaje kama yuko hai? Kwa nini alijua kama huyu mtu kapotea lakini hajauliwa, yuko hai, alafu akaweka ile imani kwamba tutakuwa naye kipindi kifupi inshallah kijacho. Kwa maoni yangu mimi nahisi bado kuna maswali ya msingi ambayo anapaswa Mheshimiwa Mabodi kama aitwe na wataalamu wa hizi kazi aweze kutoa majibu. Labda nyinyi kwa maoni yenu, sijui mnahisi vipi zaidi hapo. Asante, nilikuwa na swali langu ni hilo, na ningemwomba Sheikh Mohamed atuongoze au Salma.
Assalamu alaikum. Naona Fatma shangazi kaisikia ile ya Mabodi, hajaisikia vizuri ile sauti ya Nadir. Kwa hivyo namuomba Khadija aichezeshe hiyo ya Nadir kwa sababu ipo mwisho kule, kwa sababu hizi klipu ni mbili, ila ndo zimeunganishwa pamoja. Kuna sauti ya Mabodi ambayo kazungumza mwanzo, alafu kuna sauti ya Nadir. Kwa hiyo ile hiyo ichezwe tena isikike ya Mabodi, Alafu isikike na ile ya Nadir, kwa sababu Nadir pia naye kasema maneno.
Da Salma samahani, naomba kuuliza kabla haja play. Hawa watu wana ni nani na nani? Yaani huyu Mabodi na Nadri ni watu gani labda na walikuwa na uhusiano gani na ndugu yetu? Na, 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 natamani kufahamu ili nitakapokuwa nasikiliza nijaribu kuconnect dot vizuri.
Haya, okay, sawa. Mabodi ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar. Sasa hivi ameondoshwa, lakini wakati huo alikuwa na kaondoka juzi tu. Kwa hivyo wakati huo alikuwa yeye naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar. Na huyu Nadir yeye ni mgombea wa jimbo la Chaani, mgombea mwakilishi ambaye yeye na huyo mzee Juma wa Juma waligombea jimbo moja. Mmoja alitokea wa kwanza, mmoja akatokea wa pili. Kwa hiyo ni mshindani wake. Kwa hiyo hayo maneno aliyoyasema aliyasema wakati wa kampeni, wakati watu wanakwenda kwenye kampeni, wakati yeye ameshakuwa haonekani. Kwa hivyo alisema maneno. Katika hayo maneno aliyokuwa anayasema, alisema hizi dua ndizo zinazoangamiza wakupotea wasionekane, kupotea wapotee kabisa, kuangamia kwa waangamie kabisa, kuangamia waangamie kabisa na kupotea kupotea kabisa. Lakini utamsikia mwenyewe atakaposema. Kwa ufupi, waliokufa wafe, waliopotea wapotee, alisema hivyo, yeah.
Waliokufa wafe, waliopotea wapotee.
Kwa hiyo iwe vizuri tuisikie vizuri, yeah.
Na pia nataka kuongeza kwa hawa watu walikuwa wanaongea in confidence, hawajaongea kama hawako sure what they're saying.
Do you have any question? Yeah,
Wanaongea in confidence kuwa wanajua nini wanasema mbele za watu, si mmoja wala wawili.
yeah. Haya tu, tuchezee Adija, iweke.
Mimi thank you.
Okay, okay, asante. Samani nilitaka kupini hapo tu kidogo kwa shangazi Fatma na Dickson.
Yes.
Hapa tunamfariji dada yetu akimtafuta Juma wa Juma, lakini hii yamekuwa ni mauaji makubwa sana ndani ya nchi. Shangazi Fatma anasema kwamba mama yetu hapa ajaribu kumuona DCI, DCI ambaye ni Kingai. Kingai ambaye ameteuliwa kwa kufanikisha mauaji na kupoteza watu kwenye kesi ya uongo ya Mbowe.
Naomba naomba niku, naomba nikukatishe. Sijasema aende kumwona Kingai. Sijasema kabisa aende kumwona Kingai. Sio mimi nilosema hivyo. Mimi actually nilivyosema, naomba kama tuna quote watu, let's quote each other correctly. Mimi nimesema asipoteze muda wake kumwona Kingai, na nimesema asipoteze muda wake kumwona Kingai because mimi binafsi siamini kwamba Kingai anafaa kuwa DCI. I've made my point very clear, na kwa sababu na siogopi, nitasema popote pale, Kingai hafai kuwa DCI kwa sababu yeye ndo alikuwa akasimamia kesi ya Mbowe na tumeona kesi ya Mbowe imekwisha vipi, kulikuwa hakuna kesi pale. Kwa hivyo siwezi kumwamini Kingai kama DCI. Naomba kama tuna quote each other, let's quote each other correctly. Thank you.
Asante sana shangazi, hapo nilikukoti vibaya, nilidhani kwamba unaamini kwamba ofisi ile inaweza ah,
Alisema IGP, IGP kamtaja IGP eh.
okay, ni hao hao, huyu IGP na Kingai wako kwenye hiyo hiyo ni kalba moja. IGP wa sasa hivi ilishapelekwa kesi bungeni, alikuwa ni kiongozi wa mauaji ya Kibiti, DCI huyu ambaye ni Wambura, akaua watu zaidi ya 380. DCI wake wa sasa Kingai ameshiriki ile kesi ambayo tumeona, na pale mahakamani ndio ikaapia ile kwamba Kingai mwenyewe kashiriki kumpoteza Komando Moses Lijenje. Huyo ni namba kati ya watu kama hawa Juma wa Juma. Watu wengi wamepotea shangazi. Tunachokihitaji ni commission ya maridhiano, raia watoke kwenye hii commission ya kutafuta wapendwa wao waliopotea kwenye mazingira hayo. Wapo wengi sana, na hiyo commission sio ya majaji akina Feleshi waliokuwa DPP wakipoteza watu, sio ya majaji akina Biswalo waliokuwa wakifanya hiyo extortion ya kupoteza watu, wanachukua watu, wanakomoa watu, wasipolipa pesa wanawaua. Mauaji ya aina hiyo ni mengi sana shangazi, na ni bahati mbaya kabisa kwamba mauaji haya yanamnufaisha kiongozi wa nchi, anayafurahia, ndio maana anawapromote hawa watu, wanakuwa ni wasaidizi wake, wanakuwa ni walinzi wake, wanakuwa ni washauri wake.
Wakificha maovu yao. Chukulia ile statement ya juzi, anaunda hii kitu anaita kwamba tume haki jinai, anamteua ex-IGP Saidi Mwema kuwa kwenye tume ile, anamteua ex-DPP Feleshi kuwa kwenye tume ile, anamteua Jaji Othman kuwa kwenye tume ile, alafu wahanga ndio sisi, ndo tupeleke maelezo yetu pale. Wale watu wanatusaidia nini? Si wanatuchora tu? Tunahitaji mfumo wa tume ya majaji wanaoaminika, kaliba ya kina Jaji Warioba, akina Samatta, wajitokeze, raia tujitokeze, tupeleke malalamiko yetu, tumepotelewa na ndugu zetu, tuwataje kwa watu wa aina hii. Wahanga ni wengi sana shangazi, na hapana mwelekeo namna ya kuhili katika situation hii. Kitu pekee cha kufanya ni tuwe na hiyo tume huru ya majaji wanaoaminika, sio Biswalo, sio Feleshi, sio IGP Saidi Mwema, sio IGP Sirro, sio IGP Wambura, sio DCI Kingai. Wote hao ni wauaji, ndio wameendesha ya mauaji. DPP Feleshi, Saidi Mwema, tangia enzi zile wakidhulumu haki ya hawa tunaita mashehe wa Uamsho, wamekaa ndani miaka mingi sana. Sasa leo hii victim wa kwenda kulalamika kwenye ile tume ni yule shehe alokaa ndani miaka 9 miaka 10. Hapa tumesikia unamtaja Mabodi. Recently tu tumesikia kesi nyingine ya Mabodi akiwa anamtukana yule Bi Amina mume wa Balozi Pereira wa Komoro baada ya kuwa amefitiana na mambo ya rushwa ya ngono. Mabodi tunajua kwamba kijana yake alikufa Ashirafu akiwa captain ya ndege na wakatangaza kwamba amekufa na abiria 13 Komoro. Lakini kwenye ile clip audio Mabodi anasema kwamba Ashirafu hajafa, ametekwa, yuko hai kafungiwa huko Komoro. Huku Zanzibar Rais Mwinyi keshashiriki msiba wa Ashirafu. Hapa ndipo tulipo shangazi. Sasa utaona kwamba kwenye seko hii watu ni wale wale, waovu ni wale wale, ni untouchable. Akina Bi Mwajuma hapa ndo tunaoumia mtaani, tunataka watu wetu. Pa kucomplain hapako kabisa kabisa. Nyie kama wanasheria mtusaidie kwamba tunapataje hii kamisheni huru ambayo itawaita wa victim wote waliopotelewa na ndugu zao waende kulaunch matatizo yao pale na malalamiko yao pale na wasikilizwe. Vinginevyo hatuna mfumo unaofanya kazi. Asante.
Hapo tunaona umetuelewa jinsi tulivyokuwa tunahangaika na hatujui tuelekee wapi. Kila unamuelekea anateleza.
Bi Mwajuma, leo hii hapa siku siku, siku moja hii hapa sasa hivi
Yaani hizo pointi alizozi hizo pointi ulizozizungumza ni tupu ambazo tuna face sisi.
ya hapa leo Tanzania nzima bara, ukiangalia kwenye online, Sauti ya Watanzania wanaongelea kuhusu mauaji watu waliopotea, Maria Space mauaji watu waliopotea. Juzi tumesikiliza yule mzee wa Mwanza kijana yake alivyotekwa mpaka leo hajui alipo. Ameenda hadi kwa rais, ameenda hadi kwa IGP, ameenda hadi kwa Othman Diwani, ofisi zote hapati majibu. Sasa hapa tunaenda kulalamika kwa IGP yupi shangazi?
Nimekaa nimekusikiliza na nimetafakari kwa sababu umesema nyinyi wanasheria mtusaidie. Nimeeleza tangu mwanzo, kazi ya wanasheria sio kufanya upelelezi. Ukasema kwamba okay, umesema tukusaidieni mpate tume. Kazi ya wanasheria sio kuform tume. Kazi ya kuform tume ni kazi ya rais. Tumeelewana eh? Sio kazi ya wanasheria. Wanasheria, mimi ni mtu mmoja. Kama wananchi wa Tanzania mlokuwa wengi, mnashindwa kumsindikiza rais kuweka tume ya Truth and Reconciliation. Hili ni jambo mimi mwenyewe ningependa kuliona kwamba kuwe na tume ya Truth na Reconciliation, kwa sababu tumepitia Watanzania wakati mgumu sana, watu wanapotea, na haya mambo hayajaanza jana wala juzi, yameanza zamani. Hata wakati wa Kikwete kulikuwa na nani yule maskini yule Dokta Ulimboka akachukuliwa akatolewa meno, akatolewa nini hii nini inaitwa hii kucha, ili mradi balaa, mpaka watu wanaogopa. Imagine tunaishi kwenye nchi haki ya kufanya strike, ya kugoma, haki ya kufanya mgomo Ni haki ya msingi, iko kwenye sheria. Mtu unafanya mgomo unatolewa meno. Lakini ni balaa, ili watu waogope kufanya mgomo, waogope madaktari, waogope kufanya mgomo. Tutapata improvements vipi kwenye health sector kama madaktari wanaogopa kugoma? Kwa hivyo wao waendelee kulipwa mishahara midogo, hospitali kuwe hakuna equipment, hakuna madawa. Wakilalamika watu wanatolewa, wakilalamika wakisema tunataka kugoma, wanatolewa kucha, wanatolewa na meno. Anyway, sikilizeni, end of the day, there's two questions here. Kuna hoja mbili hapa. Hoja ya kwanza ni ya umma ya Tanzania. Kweli tunaweza kuendelea kama hivi, watu wanatekwa, watu wanadisappear milele, eh? Kama hatutaki basi lazima sote, usiniambie sisi tu wanasheria, sote lazima tusindikize serikali na rais aweke tume. Mtu mmoja hawezi, maana ukimpeleka mtu mmoja atatekwa na yeye, lakini tukiwa wengi hatuwezi kutekwa sote. Mmeshika nyinyi wanasheria, wewe shangazi utanisaidia vipi? Wewe mtu mmoja, ukimpeleka mtu mmoja tunatekwa sote. Watanzania tumekaa kama hatuwezi kufanya kazi kwenye umma, tunapeleka mtu mmoja moja tu, sacrificial lamb, ili yeye achinjwe. No, lazima tufanye kazi pamoja. Lakini kwenye swali hili la Juma wa Juma ni swali private na personal, na mimi kazi yangu ni kuadvise familia vipi kupush agenda yao mpaka wasikike. Ndio nilivyojaribu, sawa eh? Na nakubaliana na wewe, mimi Feleshi simwamini, mganga simwamini, lakini Said Mwema sio mtu mbaya, si mtu mbaya. Said Mwema wakati wake alijaribu kubadilisha mfumo wa polisi. Wakati wake alivyokuwa IGP alijaribu sana kubadilisha mfumo wa polisi. Na pia Othman si mtu mbaya, Othman Chande, kwa sababu wakati wake pia alibadilisha mfumo wa mahakama, alibadilisha sana mfumo wa mahakama, akaweka uwajibishaji kwenye mfumo wa mahakama. Ikawa sasa majaji lazima waandike kesi ngapi wanamaliza kwa mwaka ili wafanye kazi, na mabadiliko hayo yaliletwa na Othman. Kwa hivyo hawa watu wawili siwaoni mimi ni kwamba ni watu wabaya. Feleshi simwamini hata Feleshi ndio alokamatisha kesi nini hii yeye na Magufuli alivyokuwa na nini waziri wa fisheries, wakakamata meli hapo, akatia watu ndani. Feleshi huyu akatia watu ndani, watu wakafa ndani. Kwa hivyo mi simwamini, lakini hawa watu wawili Said Mwema na Mohamed Chande si watu wabaya, na wameleta mabadiliko kwenye mifumo walivyokuwa wanafanya kazi kwenye hiyo mifumo. Ndio hivyo tunavyosema.
Natamani waiplay ile sauti ya yule ili tu connect dot. Unajua, ukijua nafasi ya mtu alafu ukasikiliza anachokizungumza inakusaidia pia kuweza kung'amua kuna ili motive kwenye kauli zake ama aliongea kwa nia njema.
Shekhe alizungumza maneno mazuri sana, singependa kuchukua muda mrefu. Unalolitaka pengine lisiwe. Mchakato wa uchaguzi ulikuwa mgumu sana, hasa kwa sisi wachambuzi na wapembuzi. Lazima tumweke Mwenyezi Mungu mbele, kama alivyosema walionitangulia. Nafasi anatoa Mwenyezi Mungu. Kazi kubwa imetukuta, vielelezo vingi, lakini hata ufanye nini, kama Mwenyezi Mungu hajakuandikia huwezi kupata. Tunamwombea ndugu yetu Juma wa Juma, Mwenyezi Mungu ampe subra huko aliko. Inshallah tutakuwa naye kipindi kifupi kijacho. Tumwombeni dua kwa sote. Kwa hayo machache nilisema kwamba sote tukae hapa katika mshikamano, ama sivyo? Mshikamano oye! Mshikamano oye!
Wenyewe ndizo ndo zilokandamiza maadui wote, na mara hii tutawakandamiza, kama kufa atakufa, kupotea atapotea, na tutaongoza jimbo la Chani.
Mshakisikia?
Tumekisikia, naam, clear kabisa.
Eh, kimesikika vizuri kabisa. Wakili Dickson, umesikia vizuri?
Nimesikia vyote viwili. Ukizisikiliza unapata kitu, kwa sababu kwa nini wamezungumza hivyo wote wawili? Lakini cha pili, hivi unaweza ukamwombea subira mtu aliyefariki? Mtanisaidia. Subira inaombwa kwa mtu ambaye
Hapo sasa.
Ndo maana nikaomba mtusaidie wewe na wakili Fatma, ndo tuliomba hapa mtusaidie wewe na wakili Fatma.
kuna mtu anaweza akamwombea subira mtu aliyefariki? Ni, ni, ninajaribu kufikiri moja, kwa nafasi zao, kwa nini wameongea kwa nyakati tofauti swala lile lile juu ya mtu yule kwa namna ambayo inaonyesha kama vile wanafahamu kitu fulani. Hiyo moja. Cha pili, unawezaje kumwombea subira mtu aliyefariki kama kweli alipotea na akafariki kwa mfano, au hujui aliko? Lakini kingine, hasa kwa mgombea ambaye alikuwa competitor wake, ukimsikiliza vizuri ni kama vile anazungumza kwamba hapakuwa na namna ya kufanya ili aweze kushinda bila kufanya hicho kilichofanyika kufanyika, kwa sababu unaposema uchaguzi ulikuwa mgumu na napata shida kidogo. Ninaona kwenye uchunguzi huu wa polisi hao watu walikuwa wanaweza kuitwa na kusaidia. Kwa nini wao walitoa kauli hizi? Pengine wanaweza wakawa na kitu ambacho kinaweza kusaidia kwenye uchunguzi wa swala hili. Ninaona hivyo kwa sababu kwenye uchunguzi lazima utatafuta sehemu ya kuanzia, kutakuwa tuna na sehemu ya kuanza ili connect dot vizuri. Sasa ukiangalia huyu alikuwa ni competitor mwenzake, alafu anaongea vitu kama hivyo, lakini pia huyu naye ni alikuwa katibu wa CCM, mtu mkubwa kabisa kwenye chama, na yule alikuwa ni mwanachama wake na yeye alikuwa ni kiongozi wake, anaongea maneno kama hayo, unapata shida kwamba pengine kuna kitu ambacho hawa wawili wote wanakijua na wanaweza kuwa sosi ya kuweza kusaidia kwenye uchunguzi wa yuko wapi ndugu yetu na ikasaidia hata wakati mwingine kupatikana pale watakapoitwa na kutoa maelezo. Kwa hiyo kwa mimi, kwa mtazamo wangu ni kwamba nazidi kusisitiza hata mimi alichokitolea ushauri shangazi kwamba kuna haja ya familia, lakini kwa mimi sasa sio familia tu, tuna haja kama Watanzania, familia iwe mbele, lakini na sisi kama Watanzania tupige kelele kwa dhati, na sisi tunapiga kelele tukimuelekea IGP. Kwa hiyo hawa watakuwa wanafuatilia, lakini na sisi pia tunazidi kupiga kelele ili IGP aweze kulifanyia kazi hili swala. Na wakati huo kwenye kulifanyia kazi nadhani hivi vitu kama hizi sauti mbili zinaweza pia kusaidia kwamba kwa nini watu hawa wanaongea maneno kama haya, ili waitwe wahojiwe, sije ukakuta wanajua aliko au wanaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine kwenye upelelezi. Niishie kwanza kwa hapo.
Dickson, mi nataka kusema jambo jingine ni muhimu sana kwenye mambo haya ya watu kutoweka, kudisappear. Tulikuwa tumezoea watu walikuwa wanadisappear, wanaharakati, watu wa upinzani, eh, madaktari wakiwa wanalalamika, wana kwenye ugomo, eh, ndio watu ndio watu waliokuwa wanatekwa. Waislamu walikuwa wanatekwa. Mi nimesikia hadithi za Waislamu kudisapia pia Kibiti, mashehe, lakini husikii mwana CCM anatekwa na anadisappear. Lakini sasa tumesikia mwana CCM katekwa, mwana CCM kadisappear na polisi mpaka sasa hivi hawajui yuko wapi. Jambo la kujifunza ni hili: nchi ikianza kutumia kutekana kama namna ya ku deal na competition, political competition, no one is safe. Na hili ni jambo tumejaribu sana kuwaeleza sisi kama wanaharakati.
Mtu anasema nyie mnawapenda wanasiasa wa upinzani. No, tunajua kwamba kuna certain actions zikifumbiwa macho kwenye nchi, hakuna mtu yoyote atakuwa yuko safe. Na hii action ya kutekana na watu kudisappear ikifumbiwa macho, basi sote, hakuna yoyote atakuwa safe. Ukiwa CCM, ukiwa daktari, ukiwa mwanasheria, no one is going to be safe. So this is a very important lesson kujifunza.
Shukran shangazi. Labda mi naomba tutoe fursa sasa kwa ndugu zetu ambao tumekuwa nao muda mrefu hapa, nikianza na MC. Una maoni gani au una swali au mchango wowote katika kadhia hii ambayo tumekuwa tunaizungumzia hapa? Alafu atakuja Hamis.
Naam, shukran. Mi naomba kujalizia tu pale aliposema shangazi hapo nyuma kidogo kwamba mara nyingi sana tunaelekeza nguvu zetu kutaka baadhi ya watu ndio wawe katika mstari wa mbele. Nadhani hapo ndo tunapokosea. Maanake mara nyingi unasema maanake mnyie wanasiasa mnabidi mfanye jambo, maanake tutoe humu kwenye madhila ambayo tuko nayo. Nyewe wanasheria mfanye kitu, mtutoe hapa ambapo tulipo. Hapo ni hilo ndo tatizo kubwa ambalo nadhani tuko nalo kwa asilimia kubwa sana wa Tanzania, kwa sababu in reality mwanasheria ana limitation zake. Mwanasheria ana power inapokuwa unapokuwa una mtu analeta substantial case ambayo yeye mwanasheria anakwenda kuwakilisha. Kuna zile kesi ambazo umma unaziraise, mwanasheria anatumika kama kuwawakilisha tu wale umma kuraise ili suala lao katika system za kimahakama. Lakini masuala mingi sana haya tunayoyazungumza hayatengenezi, hakuna ile substantial case ambayo unaweza ukamkabidhi mwanasheria akaweza kuwawakilisha. Na mara nyingi sana tatizo linalokuja juu ya hapo ni kwamba wananchi wana grievances zao, lakini inapofika time ujitoe, ukae mstari wa mbele, bana, mie nitakuwepo, nitashirikiana na wewe ukijitolea kuwa mwanasheria wangu, mi nitashirikiana na nyie, nitakutafutia watu kwa ajili ya kuweza kutestify kwenye system za kimahakama, kwa sababu in reality wanasheria wanakuwa bound na nini mazingira yao ya kazi. That's it. Kama wananchi hatutachukua responsibility ya kusema kwamba enough is enough, kwamba haya hivi vitu tunavyofanyiwa sasa imefika time tumechoka. Kwa umoja wetu tukatengeza umoja, kwa umoja wetu bwana, sisi tunataka haya mambo iwe hitimisho kwamba sasa hivi madhila haya yamezidi sana, tushachoka. Tatizo hilo ndo kubwa, maanake hapo na mi siwezi kulaumu sana wananchi kwa sababu kuna nguvu nyingi sana inatumika kudivide watu. Watu wanakuwa machawa. Tumezungumza sana kuhusu machawa kwa sababu watu maisha magumu. Sasa mtu anavyopewa favors inakuwa ni ngumu kuweza ku join forces na watu ambao bado wako katika madhila, kwa sababu u- u- watu wa system wana pick watu mmoja mmoja, bana, huyu tumtulize, tumpe hiki. Unakuta watu wamepata uteuzi, watu wanatengezwa hayo mazingira kwamba maanake uki align na power ndio unaweza ukapata favors, na hiyo inatokana na umaskini, inatokana na system zimetengezwa kusudi kabisa watu wawe subjects, watu waendelee kuwa subjects. Sasa mpaka pale ambapo tutakuwa tumefahamu kwamba bana, sie tunachezewa shere, inabidi tufike time tuweke tamaa zetu kando, tuwe na sauti moja kuweza kuhakikisha justice ina prevail. Nadhani hapo itakuwa tumefika time nzuri hata kurahisisha hizi lawama kuwapa watu fulani kwamba wewe hufanyi jambo lako, wewe mwanasiasa upinzani unashindwa kufanya jambo hili, mwanasheria unashindwa kufanya jambo hili. Lawama hizi zote zitakatika kama tukafika time sote tukakubaliana kwamba bana, enough is enough, tushirikiane kwa sote tuweze kuaddress injustices ambazo zinatokea katika.
Okay, sawa, shukran. Nilisema atakuja Hamis, alafu atakuja Babu, alafu atakuja Haji. Hamis, karibu tafadhali, alafu atakuja Babu.
Haya, shukran. Jamani, mnanisikia?
Vizuri kabisa.
Tunakusikia vizuri bwana.
Assalamu alaikum. Sasa kidogo mimi nilikuwa nataka nimuulize shangazi pamoja na loya wetu bwana Dickson Kuna natoka nje ya mada kidogo, lakini nataka nijenge hoja yangu kuanzia hapo. Kwanza, kuna sheria gani ambayo inawaruhusu usalama wa taifa au polisi kutoka upande wa pili wa muungano kuja kumkamata mtu Zanzibar kwa mfano na kuvuka naye maji kwenda upande wa pili? Kama ipo sheria labda mngetusaidia sisi ambao tulikuwa tunasikiliza hapa. Pointi yangu ya pili nataka niulizie ni vile vile kutokana na hili swala lote tulilolisikiliza hapa leo. Kama shangazi umesema unatizama sana hizi scenarios au movies au documentary ambazo zinafanywa huku nje ya nchi. Likimtokezea mtu jambo, kwanza hutafutwa motive. Kama mfano mtu kauliwa, kutafutwa motive ya mtu nani ambaye alikuwa na motive ya kumuua huyu mtu. Ikisha pili, wakishakupatikana wale watu wanawekwa kwenye scale, anatizamwa yule ambao wa karibuni ambao wamekosana, labda wameachana au something's happened katika muda wa karibuni. Ikisha wakishakupatikana nao, anatafutwa suspect. Akishakupatikana suspect, ndio zinaanza kuwa compile evidence. Sasa mimi nataka niwaulize nyie wanasheria, sisi tunao watu ambao wana motive wa huyu bwana kupotea, kwa sababu tunalo tukio kubwa ambalo lilimtokezea ambalo lilikuwa ni ushindani wa kisiasa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mmoja alitokezea kwanza, wa pili akatokezea wa pili, wa pili akataka kukata rufaa kutokana na mtu wa mwanzo. Motive iliyokuwepo kwamba huyu mtu wa kwanza hatopenda huyu mtu wa pili amkatie rufaa kama evidence zipo za kishindani. Tunaye mtu ambaye alikuwa na motive tayari, ambao sisi tunasema wasikilizaji wa huu mjadala tumesema huyu ndio suspect wetu. Huyu suspect anazo evidence zinazomfuata za majukwani za kuzungumza yeye mwenyewe. Sasa sijui nyinyi wanasheria mtutizamie tu, kuna kipengele gani ambacho tunaweza au kinachoturuhusu sisi labda wanafamilia au sisi Wazanzibari au Watanzania kwa jumla kumpeleka huyu mtu kwenye mbele ya sheria, tukasema huyu alikuwa ana motive, ana ususpect ndani yake, na vile vile kuna compile evidence ndogo ndogo, sio kubwa sana, ndogo ndogo, tunataka huyu mtuchunguzie, yani something like that. Pili, katika ile speech ya Mabodi amezungumza vitu viwili ambavyo vilikuwa vimejificha ndani ya maneno, sijui kama nyote mlivifahamu kwamba alisema ampe subra. Kumwambia mtu neno ampe subra, maanake huyo mtu kwanza yu hai, sawa? Ikisha aseme huko aliko, sawa? Mtu akipotea au akizama kwenye maji husemi huko aliko, sio hamwe. Kwa hivyo topic ya kusema huko aliko, kwanza huyu mtu ni hai. Ukimwambia mtu awe na subira, huyu mtu yuko hai. Katika neno lake la mwisho katika ule mkutano alisema mshikamano oye. Tunafahamu sisi ukisisitiza kitu kwenye topic ya kisiasa, maanake kile kitu ndo umekuja kukifanyia constructive argument katika ule mkutano. Yeye kasisitiza sana mshikamano oye. Sisi maleman ambao tunasikiliza speech za wanasiasa tunajua kwamba neno umelitumia mshikamano oye, mshikamano oye, kwamba ndani ya chama chenyewe kulikuwa hakuna mshikamano, na ukitizama ile speech aliyozungumza, ingawa ni ndogo, kama utai breakdown kuna vitu kama hivyo. Je, hizi zote hatuwezi kuzicompile kama ni evidence, tukasema bwana, suspect zetu hawa ni wawili na maneno yao ni haya, kwa sababu kuna mtoto mmoja wa Sheikh Juma Juma alisema kwamba walimfata bwana Mabodi na wakamuuliza kuhusiana na hizi statement zake. Nafikiria jawabu lake halikuwa zuri hata hivyo, alisema sijui yeye kafikiria tu kasema tu, hakuwa na maana yoyote. Labda shangazi na wakili Dickson, kama mtakuja mtatupa ufafanuzi wa hizo sheria za kumkamata mtu tu Zanzibar na kumvusha kwenda Tanganyika, I mean Tanzania bara without authorization kutoka Zanzibar, kama ipo hiyo, na hayo masuala mengine nilouliza, kama itakuwa ni rahisi inshallah.
Wakili Dickson au Shangazi Fatma, yoyote anaweza akatangulia.
Mi nitajibu kuhusu kukamatwa Zanzibar na kuvushwa kuletwa bara. Sikilizeni, Mzanzibari akifanya jambo la uhalifu bara, alafu akakimbia akaenda Zanzibar, atakamatwa tu Zanzibar, atarejeshwa bara. That I can assure you. Hakuna extradition that is required. Okay, atarejeshwa bara, ataletwa bara na atakuwa prosecuted bara. Hakuna extradition yoyote inayohitajika.
Mtu wa bara akifanya jambo la uhalifu bara akakimbia Zanzibar, asifikiri atapata afueni, atakuja atakamatwa huko huko, atarejeshwa bara. Hata kama kafanya hilo jambo Mwanza, atarejeshwa Mwanza, atashughulikiwa Mwanza. Hakuna haja ya extradition. Swali gumu ni hili: mtu anafanya uhalifu Zanzibar, Mzanzibari anafanya uhalifu Zanzibar, anatekwa Zanzibar, analetwa bara. Tumeelewana eh? Hapo ni kinyume na sheria, kinyume na katiba na sheria zetu, kwa sababu kama unafanya uhalifu Zanzibar, kama tu, mnakumbuka swali la kina Sheikh Farid, wale walitekwa tu wakaletwa bara, kwa sababu uhalifu wao waliokuwa wanasema wamefanya, walikuwa wamefanya Zanzibar, sio bara. Wamewaleta bara ili kuwafunga chini za sheria ovu za bara. Wakati ule Zanzibar kulikuwa hakuna non-bailable offenses. Offenses zote zilikuwa unaweza kupata dhamana, lakini bara wakatumia sheria za bara ili kuwafunga bila ya dhamana. Sasa hiyo ni utesaji, hiyo ni abuse of power. Hicho ni kitu kibaya sana na ni tofauti kuliko mtu anafanya uhalifu bara akakimbia Zanzibar. Of course utakuja kukamatwa huko huko, utaletwa huko lakini una unaambiwa umefanya uhalifu Zanzibar, alafu unaletwa bara ili kuja kuteswa, kwa sababu sheria za Zanzibar hakuna non-bailable offense. Offense zote unaweza kupata dhamana, sio siku hizi, kwa sababu nasikia nani hii Mwinyi kabadilisha sheria, lakini wakati ule sheria zilikuwa tofauti. Kwa hivyo wameletwa huku ili kuwekwa ndani bila dhamana. Hiyo ni dhulma na ni abuse of power, abuse of process na haikubaliki. Kwa hivyo hivyo ndio vitu tofauti. Hata angekuwa mtu wa bara kenda Zanzibar, haishi Zanzibar, kenda Zanzibar kwa matembezi akafanya uhalifu Zanzibar, hawezi kutolewa Zanzibar kuletwa bara kuja kuwa prosecuted, kwa sababu hakuna mahakama hapa bara itakuwa na jurisdiction kuprosecute hiyo kesi. Ni mahakama ya Zanzibar tu ndio itakuwa na jurisdiction ya kuprosecute hiyo kesi. Kwa hivyo hivyo vitu ni complex kidogo, complicated kidogo, lakini I hope nimeweza kujibu hilo swala. Jingine nitamwachia Dickson.
Karibu wakili Dickson.
Asante. Mimi narudi pale pale nilipoongea mwanzoni. Nimejaribu kuhusianisha hawa watu walikuwa ni watu gani. Kimsingi tumepata jibu la wazi kabisa kwamba hawa walikuwa ni competitor na na mmoja alikuwa hajaridhika na matokeo ya uchaguzi ambao ulikuwa umefanyika. Kauli ambazo alikuja kuzitoa baadaye competitor mwenzake zinakufanya unapata picha fulani kwamba kuna kitu anakijua na pengine anaweza akasaidia kwa namna moja au nyingine kwenye uchunguzi wa swala hili. Kwa hiyo kwa ushauri wangu unaweza ukamterm ni suspect kuwa ni kipindi ambacho kulikuwa na uchaguzi kati na alikuwa hajaridhika, aliyepita alikuwa ni huyu, lakini mwisho wa siku huyu huyu ambaye alishinda alikuja akaongea maneno haya. Kwa misingi hii sisi tunaona huyu mtu atakuwa anajua eh, ABCD za kuhusu mtu wetu na kwa hiyo mnamuomba IGP wakati wa kufanya uchunguzi aitwe ahojiwe, tuone statement yake atasema nini. Pengine unaweza kukuta kama kweli watakuwa wameamua kulifanyia uchunguzi ikasaidia kuleta mwanga na mwisho wa siku ikaja ikatokea ukakuta ndugu yetu tunampata. Kwa hiyo mimi ninaona hii sio ya kuifumbia macho. Kuna haja eh, japo haina huwezi kumfungulia jinai ya 100% kwamba atakuwa amehusika, lakini inaweza kusaidia kwenye uchunguzi. Ni hilo tu kwa sasa.
Shukran sana wakili Dickson Matata. Basi ningeomba nitoe fursa kwa kaka yangu Haji Jingo ambaye yeye pia ni msomi wa masuala haya haya, alafu atakuja ndugu yangu Mahmud Mahinda. Haji Jingo, karibu tafadhali.
Asante sana Hilmi. Nasikika vizuri hapo?
Loud and clear.
Ya, sitaongea sana kwa sababu niko na pirika pirika hapa, lakini kwa haraka tu. Kweli mimi kwa kitaaluma nimesomea masuala ya forensic investigation. Kwa Kwa kweli nimesikitishwa sana na tukio hili lilivyotokea na jinsi polisi walivyolishughulikia. Kwa kweli hawakulishughulikia ipasavyo kabisa, na hili, si hili tu, ni matukio mengi sana ambayo mimi nikiyasikia yanatokezea huko nyumbani, haraka haraka huwa naangalia jinsi gani polisi wanavyoyakabili matukio hayo na jinsi gani huwa wanaenda eneo la tukio husika na kukusanya huo ushahidi unaotakikana ili waweze kutengeneza kesi kumsaidia yule mwendesha mashtaka dhidi ya yule ambaye anashutumiwa au anashukiwa kutenda ah, nani jinai hiyo. Sasa hii inaonyesha wazi kwamba mfumo wetu wa haki jinai nyumbani uko vibaya mno, yaani haufai kabisa, umeoza mfumo wetu wa haki jinai nyumbani. Yako matukio mengi tu, lakini kwa haraka haraka nikigusia hili tu, nasikitishwa sana kwamba polisi hawana hata ile taarifa ya mwanzo ambayo wangeweza kuitoa kwenye vyombo vya habari. Tunasikia tu hii taarifa kutoka kwa wanafamilia kwamba bwana mtu wetu kapotea, lakini kwa polisi waseme watu tupe taarifa ya mwanzo inaitwa preliminary report kwamba okay, tulipata taarifa ya kwamba kuna mtu fulani fulani amepotea na tulifika eneo la tukio la mwisho ambapo hapo anashukiwa ndo mara ya mwisho alipoonekana na tukafanya uchunguzi, labda tukakuta ushahidi wa aina fulani fulani fulani. Sasa mara nyingi kwenye masuala haya ya ushahidi kunakuwa kuna ile inaita physical evidence, yani ule ushahidi ule ambao unaweza ukaushika vitu, maanake let's say kama alipigwa kisu, kisu kimeanguka pale, au labda alipigwa risasi, kulikuwa maganda ya risasi yalikuweko pale, kama kwa kuna purukushani hivi, kunakuwa kuna ile physical evidence ambazo unaweza ukaziona pale zipo, lakini vile vile kuna kwa sometimes tuna rely na zile circumstantial evidence kutokana na mazingira yalivyo. Umeona, sasa kwa kesi hii inaonekana wazi hawa wameshindwa kuwa na vile ushahidi wa physical evidence, lakini circumstantial tunaangalia nini kilitokea, kilimfika kitu gani huyu bwana. Huyu bwana ana familia yake na anajulikana taratibu zake anazokwenda, vile anavyoshughulikia masuala yake. Subiri kidogo, nitarudi baadaye kidogo kuendelea. Asante, hii nitarudi baadaye kidogo.
Okay, shukran sana Haji na pole kwa nini huo usumbufu hapo. Mahmud Mahinda alafu Babu Mahinda, karibu tafadhali, alafu atafata Babu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Kwanza nichukue fursa hii kwa masikitiko makubwa sana kuwapa pole wenzangu, wanafamilia wote waliofikwa na kadhia hii.
Waalaikum salam.
Uzuri mimi Mahmud Mahinda ni asili yangu ni Chaani, Kikobweni, Mshelishelini ndio kwetu.
Asante.
Kwa hivyo Juma wa Juma manake nasema ni kakaangu au ni mzee wangu sababu ni mtu ambaye anatoka hapo hapo nyumbani kwetu Chaani. Ni jambo la masikitiko makubwa, lakini mi naamini Mwenyezi Mungu kwa kadari yake, ipo siku yaliyopo baharini yatakuja nchi kavu na kila mmoja atajua ukweli wa jambo hili, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuthibitishie kabla umauti wetu kutufikia. La pili ni kwamba naungana na Madam Fatma Karume eh, kwamba mara zote tunapokuwa tunapaza sauti kupigania utawala wa haki, utawala wa sheria, basi si kwa sababu ya kina watu fulani wenye fulana za rangi fulani au watu wa kabila fulani au watu wanaotokea pahala fulani, bali sehemu yoyote inapotamalaki haki, amani, usalama, utulivu unawafika watu wote na vile vile kinyume chake, ikiwa pahala hapana haki, pahala hapana utawala wa sheria, basi nakama ile inaanza kumkamata mmoja badala mwingine. Mbali ya tukio hili, unaweza ukajiuliza swala dogo tu, kwani wale ambao waliokuwa wakihamishwa katika nyumba za Mji Mkongwe kihuni, wale wote ni wapinzani? Hawamo mule ndani watu wa chama cha CCM. Nenda jumba la Mnadani waliohamishwa mule ndani, hakuna watu wa Chama cha Mapinduzi. Nenda jumba la Mchambawima, hakuna watu wa Chama cha Mapinduzi. Nenda jumba la Hurumzi, nenda jumba la Forodhani. Kwa hiyo yote haya ni mifano tu Ya kuonyesha kwamba pahala pakikosekana utawala wa sheria, na kama ikija ikatamalaki katika eneo hilo, haitokuja kumchagua, itamkamata huyo wa mbele ambaye yeye amejitoa mapema kuisema na kuipazia sauti neno la haki, lakini akimalizwa huyu wanageuka wa pembeni na wao wanawatafuna. Kwa hivyo ni somo zuri na ni jambo muhimu sasa kuona tunaunganisha nguvu zetu kwa pamoja, Wazanzibari wa Tanzania, bila kujali vyama vyetu, tupaze sauti kudai mabadiliko ya katiba ya nchi hii ili kusudi tuwe na mifumo mizuri kabisa ya kuendesha nchi yetu. Kila mmoja awe na amani, awe na furaha, afurahie kuzaliwa katika taifa hili. Hilo mojawapo. Mimi nije kwenye ushauri moja kwa moja, na mjadala ni mpana sana, na sisi wengine watu wa politics tukizungumza hapa tutachukua muda watu wengine wataalamu, na leo vizuri tumepata darasa kubwa sana kwa wataalamu wa sheria. Sasa mimi niende kwenye ushauri moja kwa moja. Ushauri wangu wa mwanzo, kwa sababu huyu alikuwa ni kada mzuri na mtiifu kwa Chama cha Mapinduzi. Watu wa jimbo la Chaani bila shaka yoyote asingeweza kupata nafasi ya pili kama hapakuwa na watu wanaomuunga mkono. Kwa hiyo kwanza, watu wa Chaani, jimbo la Chaani, wana CCM wa jimbo la Chaani wawafike viongozi wao wa mkoa wa Kaskazini wa CCM kuwaomba kushirikiana nao ili kujua mwanachama mwenzao wa jimbo la Chaani yuko wapi, na kwa sababu serikali ilikuwepo inaongozwa ni ya Chama cha Mapinduzi, wamuombe mwenyekiti wao wa CCM kuwasaidia kuviamrisha vyombo husika vitoe majibu juu ya mwanachama wao wa jimbo la Chaani. Wakitoka mkoa waende zao hapo Kisiwandui wakamfate, na uzuri kwamba ameletwa naibu katibu mkuu mpya, ndo kwanza ana ari ya kufanya kazi. Kwa hivyo wamfike naibu katibu mkuu Mheshimiwa Dimwa kama ni ndiye naibu katibu mkuu anayeshughulika na masuala yote ya kiutendaji ndani ya Zanzibar. Wana mwanachama wao mtiifu kabisa, tena ni kada mtiifu, kueleza juu ya kadhia ya kupotea kwake na kutokupata majibu yenye kuridhisha juu ya mwenendo wa kufuatiliwa jambo lake. Kwa hivyo mimi ushauri wangu itumike njia ya chama pia, wanachama waoneshe hisia zao juu ya kupotea kwa mwenzao, kwa sababu huku kutageuka sasa na kundi la ng'ombe kwenye msitu wa simba. Kama leo wamenyofolewa huyu, kesho simba atakuja kumnyofoa mwingine hapo hapo Chaani, hapo hapo atakuja, kama si hapo atakunyofolewa mwingine. Kwa nini watu wanyofolewe nyofolewe kama mwewe na vifaranga vya kuku, wakati hao binadamu? Kwa hivyo mimi ushauri wangu, wanafamilia wakae na viongozi wa chama wa jimbo la Chaani, waoneshe kuguswa kwa kupotea kwa mwanachama mwenzi wao, waanzie hatua ya kwenda mkoa. Wakitoka mkoa wamuone naibu katibu mkuu ambaye ndio mpya, ndio kwanza kakatalia kwenye kiti, hata chochoro pengine mule ndani hata mafaili hajamaliza kuyafungua, walipeleke faili hili liwe la mwanzo au mwanzoni mwanzoni kabisa kuanza kulishughulikia kama naibu katibu mkuu, ili amfikishie mwenyekiti wa chama cha CCM Taifa, ili mwanachama huyu itoke ripoti yake yu hai tujue, hayupo hai basi tushirikiane kwa pamoja. Hili ndio tunasema kama alivyosema Madam Fatma, kullu nafsi dha'iqatul maut, kila nafsi kuswala la kufa itakufa. Waliomshika Juma wa Juma na wao watakufa, waliopanga njama juu ya Juma kwa Juma watakufa, na sisi tunazungumza tutakufa. Lakini kama alivyosema Madam Fatma, kila mmoja ana ile nafsi kusema ah, basi hata maiti yangu sijaizika mwenyewe. Haiwi familia tu mtu anasubiriwa kutoka Omani ili aje azike tu. Kwa nini nafikiri kusubiriwa kule kwamba huyu mtu ndo atanyanyuka akija? Ah, hapana, kuna feelings zile ndani ya nafsi mtu. Kwa hivyo mimi ushauri wangu kwa familia, baada ya kuipa pole, hili ni letu sote, sote tumeumizwa kwa sababu sisi tunaamini kwenye haki na utawala wa sheria, na tunaamini binadamu wote sawa, wanapaswa kila mmoja atritiwe kisawa sawa na wengine. Kila mmoja kama mtu anakosa vyombo, utaratibu wa nchi tumejiwekea, anapelekwa polisi, anapelekwa mahakamani, hukumu inatoka wa nje, kama wa nje anatoka nje, kama wa ndani anaenda zake jela, anatumikia kifungo chake kwa mujibu wa taratibu. Kwa hivyo hili linatugusa sote sisi, Bila kuangalia rangi ya vyama vyetu wala kuangalia asili zetu, kwa sababu sote ni binadamu, tunaguswa na ubinadamu. Kwa hivyo ushauri wangu wanafamilia wafike ofisi za jimbo watoe ushauri wao huu, wanachama watoke waende mkoa, kisha wafike ofisi ya naibu katibu mkuu. Na asante sana kushukuru.
Asante.
Shukran sana ndugu yangu Mahmud Mahinda. Kwa kuwa nilitaka uje Babu, basi Babu utafata, alafu namwona kaka yangu Tito amepanda. Brother Tito, karibu.
Asante ndugu yangu. Sina bahati nzuri kwa sababu nimekuta mazungumzo yamefanyika kwa sehemu kubwa, lakini mimi ningetaka kuendelezea alipoishia mzungumzaji wa mwisho kwa engo ya tofauti kidogo, kwa sababu yeye alikuwa anahimiza familia ichukue hatua zake, ndugu achukue hatua na waweke shinikizo kwa washirika wake wakiwemo chama na serikali. E, kwa, kwa, kwa upande mwingine kwa upande mwingine mimi ningependa kuchangia kwamba tunapopata matukio kama haya na yakiwa yamevuka utashi wetu wa kawaida wa ama kuchukua hatua ambazo ni za kawaida kama kushirikisha watu ama kutafuta msaada kwa watu, basi angalau tujaribu kuchukua hatua za kisheria ikiwemo kutumia mifumo iliyopo ambako tutakwenda kuuliza maswali na kupata majibu ama kupata tafsiri ya vyombo kama mahakama. Kwa nini? Kwa sababu hili tukio linasikitisha sana, lakini inasikitisha zaidi kwamba sio tukio peke yake ambalo limetokea nchini kwetu. Kuna matukio mengi yenye sura ya namna hii na mengi yamekosa majibu kabisa, na yamekosa majibu sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na mazingira yetu. Mifumo yetu mingi haifanyi kazi bila kusukumwa. Ni tofauti na mahali kwingine ambako mifumo inaweza ikafanya kazi bila kusukumwa. Mahakama zetu hazifanyi kazi bila kusukumwa. Taasisi kama polisi ambao wana dhamana ya ulinzi wa raia hawafanyi kazi bila kusukumwa. Ni suala ambalo linahitaji jitihada zaidi tu ya kuliona kama ni jambo ambalo tunaweza tukawashirikisha watu na wakajali. Lazima ifikie hatua tujiulize maswali na tuyapatie majibu na tuulizane sasa kwamba katika nchi kama ya kwetu ni nani ambaye ana wajibu wa kikatiba ama ana wajibu wa kisheria kuhakikisha ulinzi na usalama wa raia, ama ni wajibu wa nani kuhakikisha kwamba sisi sote tuko salama? Tunarudi kwamba ni wajibu wa nchi. Sasa kama nchi ina wajibu huo, matukio ya namna hii na hususan tukio hili tunatakiwa tumtafute nani ambaye hakutimiza wajibu wake, kwa sababu mara zote tunapozungumzia uvunjifu wa haki za binadamu tunajumuisha pia kuangalia ni nani hakutimiza wajibu wake, kwa sababu hapa tayari kuna uvunjifu wa haki za binadamu, usalama wa mtu e, hatujui kama yuko hai, hatujui kama amefichwa mahali fulani. Kwa hiyo ni swala la usalama wake, lakini pia ni swala la uhai wake, na ikija katika picha kubwa ni swala ambalo linajumuisha haki za watu wengine ikiwemo wanafamilia, lakini na haki zetu kwa ujumla kama wanajamii, kwa sababu tukio la ndugu yetu Juma ni tukio ambalo linaweza likampata mtu yeyote. Kwa hiyo ukiwa na ubinadamu lazima uhofie kwamba inaweza ikawa ni mimi kesho na inaweza ikawa ni yule, kwa sababu siwezi kuwa salama kama jirani yangu hayuko salama. Kwa hiyo kwa misingi hii, nani ana wajibu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa salama? Katika maandishi ni serikali, lakini katika uhalisia pia ni serikali. Sasa serikali hii tunakutana nayo wapi ili ijibu swali la kwamba huyu bwana yuko wapi? Wakili Matata na dada yangu Karume wamefanya sana kesi za namna hii na juzi Dar es Salaam kulikuwa na kesi ya namna hii, watu wanauliza ndugu yao yuko wapi. Maloto ameenda mahakamani kuuliza maswali kwamba mahakama itoe tamko ama mahakama itoe tamko kuonesha kwamba polisi hawakutimiza wajibu wao kuwatafuta ama kuwalinda watu ambao walitakiwa kufahamika wako wapi, akiwemo Ben Saanane na watu wengine ambao wamepotea. Sasa lazima tufikirie na tutafakari kwa picha kubwa Kufanya jitihada kama hizi pia kwenye maeneo ambayo I mean kwenye hili swala la ndugu yetu Juma na kama ambavyo ninakubaliana na wengine, ninazungumza nikifahamu muktadha wetu wa kisiasa na kisheria, kwa maana ya mahakama zetu zinafanya kazi katika mazingira gani, lakini hiyo haiondoi umuhimu wa kuchukua hatua za namna hii, kwa sababu mwisho wa siku ni kupitia mifumo hii hii tunaweza pia tukapata majibu ya maswali mawili e, kati ya matatu au manne ambayo tunaweza tukawa tunayo. Kwa hiyo hilo moja kuhusu nini kifanyike, lakini tukisonga mbele zaidi, jambo la pili ambalo nitaka kuzungumza ni kuhitaji hakikishio sasa kwamba kama taifa tunahitaji hakikishio miongoni mwetu kwamba matukio ya namna hii hayatajirudia eh, hayatajirudia. Tunapataje hakikishio? Eh, lazima tushiriki katika serikali, tushiriki katika serikali kwa sababu sisi wananchi ni sehemu ya serikali. Sasa kama hatushiriki katika serikali, hatuwezi kupata hakikishio, na tunalipataje ile hakikishio? Lazima tudai, lazima tudai uwajibikaji, tudai uwajibikaji, lakini pia lazima tudai ulinzi thabiti wa mathalani haki ya kuishi ama haki ya kuwa huru na kufanya shughuli zetu kama watu huru. Hizi ni haki ambazo katika mazingira yetu zimekuwa zikipokwa mara kwa mara na watu wenye mamlaka, na sio tu kwa sababu ya udhaifu wa katiba zetu ambazo tunazo, lakini pia kwa sababu hawa watu tunawaendekeza, hawa watu tunawaendekeza. Watu wanafanya matukio mengi ya kinyama kabisa na kihalifu kabisa, lakini hawa watu wanaendelea kuwa wenzetu, tunaendelea kuchangamana nao, tunaendelea kuwaona kama ni binadamu wa kawaida, lakini hawa watu sio watu, hawa watu sio watu, hawa watu sio watu wa kushirikiana nao. Mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Kuna mahali tunazuiwa kushirikiana na aina fulani ya watu, kwa sababu si tu kwamba watatuambukiza tabia zao, lakini pia tabia zao hazifai. Kwa hiyo kushirikiana nao ni kama tunawapa validation. Sasa lazima tufikie hatua katika viwango vyote vya ustaarabu tukatae kushirikiana na watu wote ambao wanashiriki uovu na uhalifu katika jamii zetu. Swala la kuchukua uhai wa mtu ama swala la kumuua mtu ama swala la kumtowesha mtu ama swala la kumuumiza mtu ni swala ambalo kwa makusudi lina madhara makubwa ya kuondoa uhai wa mtu. Sasa aina hii ya vitendo katika jamii tusipohitaji uwajibikaji na ulinzi thabiti wa haki zetu za kuwa huru vitaendelea kujirudia, na ninachelea kusema kwamba matukio kama haya mengi yanafanywa kwa ajili ya kufikia malengo ya kisiasa, kwa ajili ya kuachieve political objectives. Eh, Hiyo iko bayana na ninaweza nisiwe na ushahidi wowote, lakini matukio ya namna hii yamefanyika mengi, yanazungukwa na taswira za kisiasa. Hata nilikuwa napitia hii story hapa The Chanzo, kuna taswira ya kisiasa, kuna taswira ya politics. Na kwa nini tunakuwa na siasa za namna hii ambazo ni detrimental kwa uhai wa watu? Na kama kuna taswira za kisiasa, hawa watu ndio baadaye wanakuja wanakuwa viongozi wetu, tunawavalidate, tunawachagua tena, hatuwakatai na wala hatuwaoneshi kwamba hatujapenda. Sasa jamii ya namna hii tunailea, na nadhani kwamba tunahitaji kubadilika hata sisi kama wanajamii kuhakikisha kwamba tunaishape jamii yetu katika misingi ambayo inakubalika, lakini pia katika misingi ambayo inatuhakikishia kwamba kesho yetu itakuwa salama kama taifa. Mwisho nitoe pole kwa familia ya ndugu yetu Juma wa Juma na waombea Mwenyezi Mungu asaidie wawe na subra, lakini pia ndugu yetu apatikane, tupate majibu ya maswali tunayojiuliza.
Amina.
Nashukuru sana.
Amina, asante.
Shukran sana kaka Tito Magoti. Basi ningependa nimkaribishe mama yetu Rosemary, alafu baada ya yeye tutakuja kwa wazungumzaji wetu wakuu ambaye ni kaka Dickson Matata pamoja na no, samahani, nitakuja kumpa fursa ndugu yetu Haji amalize nukta yake, alafu tutakuja kwa wakili Dickson pamoja na Fatma Karume. Mama Rosemary, karibu.
Asante, nimefurahi kujua Fatma yupo humu. Nasikitika kwamba hii habari iko pale pale, lakini nakubaliana na ni kama vile Tito ameshasema kila nilichotaka kusema, nisipoteze tu muda, lakini tu nisisitize kwamba hivi jamani, hapa kuna mtu anayeamini kwamba mwenyekiti wa CCM hajui hili jambo?
Na kwa kunyamaza kwake hajalibariki. Yaani tusione maumivu kukubali kwamba thamani ya maisha yetu sasa hivi. Na uzuri Zanzibar sio mara ya kwanza. Wakati ule wanafanyiwa CUF si mazombii, mi nilipataga neema ya kuja huko na kusikiliza kwa habari za hapo. Of course kimetushangaza kwamba tulifikiri ya wenzetu wa CCM kuna unafuu, lakini inatukumbusha kwamba wote tuko kwenye mashua moja, na mimi nakubaliana kabisa na ushauri wa kwenda mahakamani. Yaani kama ni huyo rais na nani, hata kama ana kinga, kama ni watu kina Mabodi wauliziwe mahakamani, kwa sababu pia kwenda kuwafuata, mfano kusema uende kwenye labda kwenda tu kwa taarifa, si kwa sababu ya nini, labda kwa lengo la kuwaamsha CCM wengine huko wajue kwamba hata wao hawako salama, lakini kutegemea unaenda kuwaambia watu ambao kwa hisia tu pengine unajua kabisa nao ni sehemu ya hilo tatizo, kwa sababu lazima wamo humo humo. Mimi jamani, mnisamehe, naamini kabisa hili jambo limefanywa na CCM wenyewe. Kwa hiyo ni watu ambao wanawaangalia familia kila asubuhi, kama ni kuwang'ong'a wanawang'ong'a. Wao wameshaona imekwisha, lakini haiwezekani maisha ya mtu yao yamekwisha. Na huo ushahidi uliotosha wa hizo clips za kina Mabodi, huo unatosha. Kesi ifunguliwe, kesi ifunguliwe ndugu zangu, hata kama ni kwa record tu, kama za wakina Tito ambazo hata kama hazitajibiwa, lakini ujue kwamba kwa upande wetu kimefanyika. Lakini nimependa sana na mimi jamani, mnisamehe, sikuwa naishi Zanzibar, lakini mi nadhani ile system ya kuwatenga kabisa wao na marafiki zao, tujue moja kwamba akitokea kule nikitokea huku niwe nimejiandaa vizuri sana, itasaidia sana, itasaidia sana, kwa sababu wanawinda wenzao kama yani kama panya, bila huruma, bila utu. Lakini kutegemea CCM itajifungulia ili jambo kwa yani wenyewe wajifunge kamba wenyewe, hata siku moja. Ni kama vile aliyopita ameshapita, tugange yajayo, yaliyopita si ndwele. Ndio utaratibu wao, kwa sababu hawataweza kusema kwenye mambo madogo, wataweza kusema kwenye mambo makubwa, na wameshajichagulia kundi lao. Na mimi na uhakika kwenyewe mlioko huko mnaona kabisa huyu bwana aliyegombea na baba yetu kundi lake ni nani na nani na nani, na lazima watakuwa ndio huko, wanaendelea na mambo yao kabisa, hawana wamesha acha hilo, limeshapita. Sasa jamani, kama yuko salama wamrudishe, na kama ni habari nyingine tupate taarifa. Kama waliweza tu kukaa na watu wengine miaka na miaka wameweka gerezani wala hawajali, itakuwa mtu ambaye hawatamuona kesho wala kesho kutwa uso wake. Kwa hiyo mimi nakubaliana kabisa ili swala liende mahakamani kwa staili hiyo hiyo kama wanayofanya wakina Tito, kina Tito wanajua mnapeleka mahakamani huku mkiendelea na advocacy, watu wajue na dunia ijue kwamba wale wanaochukuaga watu, kile chama kinachouaga watu bado kinafanya hayo mambo, na ndio haya mambo ya kupigia hata vyama vingine vya upinzani kwamba jamani, sijui kama sasa wao watanyamaza tu kwa sababu watasema hii sio chama sio cha upinzani, ni hao CCM wenzao, lakini tutoke kwenye hiyo, kwa sababu mwisho wa siku wote tunaumia, na kama tukiwa wote tunaona hivyo, na hata wa CCM wengine walioko wakaona hatari yake kwamba leo kwa mwenzangu, kesho na mimi siko salama, labda tutapata wengi zaidi. Tunachotakiwa ndugu zangu ni kuvunja kabisa hili lidudu linalotutesa, sio sijui kuishi nao, ni kuvunja na kufutilia mbali kwa gharama yoyote ili angalau vizazi vinavyokuja, sisi inawezekana tumechelewa, viwe salama. Tusipofanya hivyo, ndugu zangu, tumekwisha. Lakini mimi nazidi kuiombea familia, na kama neno nililosema lile mara ya mwisho, kama mkiamua kweli kwenda kwa habari ya yule bwana, mimi niko radhi kuwapeleka kwa ndugu, yani ndugu wa kuliana yamini, niko radhi kuwashika mkono mpaka pale. Hiyo ofa yangu bado iko pale pale. Asanteni, Mungu awatie nguvu, Mungu awatie nguvu.
Asante sana. Amina, asante,
Tunalia, tunaomboleza na nyie, tunaomba na nyie.
asante, asante sana.
Asante, asante sana mama yetu Rosemary. Kaka Haji, unaweza kumalizia ile nukta yako? Upo vizuri?
Naam, naam, nipo vizuri, unanisikia?
Okay, basi okay, basi please malizia, alafu mmemwona Mahinda ameblink, labda nataka kuongeza nukta, alafu tamkabidhi Salma na Mohamed waweze kuwapa Dickson na shangazi Fatma kwa ajili ya kutufungia nadhani. Karibu Haji.
Ah, asante. Na nilikuwa nasema kwamba hapo kuna mazingira kwamba walitaja KMKM walikwenda kwenye uchunguzi eneo la tukio. Sina hakika kama hao KMKM waliandika ile ripoti ya mwanzo, kwa sababu KMKM kama wameandika ripoti ya mwanzo wangethibitisha, wamethibitisha kama walivyosema wanafamilia kwamba huyu mtu hakupotea kwenye hajazama Kwa hivyo wamwangalie, wamtafute kwa huku huku ardhini. Sasa huku ardhini kumeshindikana kwa sababu hakuna ushahidi. Lakini huyu mtu alifikaje pale eneo la tukio? Alitembea kwa miguu, alitembea kwa gari? Kama alikwenda kwa gari, gari yake imepatikana, na kwenye gari yake kuna kitu gani? Vitu kama hivyo, ripoti yake inatakiwa polisi sasa nao waandike ripoti yao. Kwa kuna ripoti ya KMKM kama ipo, sina hakika kama ipo, alafu kuchanganya na ripoti ya polisi ya mwanzo kama ipo, sina hakika kama wametoa ripoti hiyo. Sasa kama hakuna ripoti hiyo, jambo ambalo mimi nitawashauri wanafamilia, kwanza washinikize polisi watoe alau ile ripoti ya mwanzo kwamba kuna fulani bwana Juma Juma siku fulani katika eneo fulani na katika wakati fulani kwamba alipotea katika mazingira ya kutatanisha, lakini sisi kama polisi bado tunaendelea na uchunguzi. Angalau ipatikane ripoti hiyo, watuonyeshe kama kweli wanajali na hili tukio. Sasa kama hilo halikufanyika, mimi ningelishauri lianze kufanyika hilo, halafu wapate wanasheria ambao labda wanaweza kwenda kufungua shauri mahakamani, wataka hao watu ambao wanasikilikana kwenye hizo clips mabodi na Ruwati, kwa sababu huo pia unaweza ukawa ni ushahidi, lakini sio wa kutosha. Inawezekana, unajua mifumo ya kwetu ilivyo, wanaweza akasema bwana, hii haitoshi, labda hizi ni kauli tu walizozitoa. Unajua wanavyobabaisha kesi, lakini walivyosema mabodi, inaonekana wanajua wapi yupo. Nimemsikiliza vizuri sana. Kwa hivyo wanaweza akafungua shauri hilo mahakamani ili kuitaka mahakama iwasinikize hao watu waje waeleze wanachokijua, halafu waangalie jinsi gani kesi itakavyoweza kuendelea. Labda mimi niishie hapa, lakini kabla ya kuishia hapa niwape pole tu kwa hii kadhi ya iliyoafrika wanafamilia, sio nyinyi tu wa mwanzo, familia nyingi zimeathirika na matukio kama haya, na hivyo ndo ilivyo nyumbani kwetu kwa bahati mbaya, na hali hii inatakiwa ibadilike. Kwa hivyo sisi wa Tanzania, kama alivyoshauri hapo wakili Fatma kwamba isiwe tu tunawanyosha vidole wao wanasheria, kwa sababu wao wako kidogo sana, lakini wananchi wako wengi. Tukisimama na kusema kwamba bwana, tunataka haki zetu, hususan hizi haki jinai zisimamiwe vizuri, basi lazima kutatokea mabadiliko. Mfumo wetu wa haki jinai nyumbani hauridhishi kabisa kwa kweli. Basi wacha niishie hapa, nisichukue muda mwingi, nimalizie hapo tu. Asante sana.
Asante. Mimi nilikuwa nataka kujibu tu kuhusiana na zile ripoti alizosema, mfano kama hiyo ripoti ya watu wa fire. Ile ripoti tulikuja kuihitaji baadaye, ikabidi tukaiomba, lakini ripoti ilivyokuja, ilivyoandikwa ni tofauti na summary ambayo wametupa kwa mdomo. Yaani ni tofauti, wamebadilisha vile vitu kabisa, imekuwa yaani kama vile hawana uhakika kilichotokea pale.
Kwa mfano kwenye ripoti imeandikwa kitu gani ambacho katika ripoti ya mdomo waliwapenda mle kwenye ripoti ya maandishi hakimo?
Sisi pale walituambia kama walivyotuambia kwamba huyu mtu haiwezekani awe kafa maji, ushaona. Sasa kwenye ile ripoti hicho kitu hakukigusia kabisa, hawakukigusia. Ni kipindi tangu ni ile ripoti niisome nimesahau, lakini kwa ufupi ile ripoti ilikuwa kabisa, yani haina maana kabisa, ni useless kwa ile summary waliotupa pale. Na kwa upande wa polisi hawajawahi kutupa ripoti yoyote, hatujawahi kupata feedback yoyote hata kuambua chochote, hata kuitwa, hata kutufata. Tangu siku tulioitwa pale, siku ya pili yake, badala ya incident ile kutokea siku ya pili yake, badala ya kutoa kishindo pale kwamba hii kesi hamuishughulikii, ndo wakaja pale na lile eneo la tukio halikufungwa kama kawaida yetu tunavyoona, sisi tunaona kwenye michezo, pahala pakitokea incident kama ile panafungwa, unaona panakuwa watu wengine hakuna ruhusa kufika, gari iliruhusiwa kuchukuliwa na hatukupata ripoti yoyote baada ya sisi kuitwa siku ya pili yake tukahojiwa, hatukujua tena kitu gani kimeendelea. Hawakurudi kwetu, hatukuitwa tena, hawakuja labda wakasema "Ah, huyu bwana alikuwa akifanya kazi kwenye hii, hebu nione hii deski yake, nione nini zake." Hamna chochote.
Wakili Dickson Matata, tafadhali tupe kauli yako kabla hatujamkaribisha wakili Fatuma kwa ajili ya kutupa neno la mwisho.
Asante sana, mimi nimefurahi kushiriki kwenye mjadala na niombe isiwe mwisho. Tumeongea mambo mengi. Kwanza tumekubaliana kwamba tunaweza tukaangalia namna gani tunaweza tukafanya hili swala kisheria, lakini pia kuna waliotoa ushauri wa namna ya kudili nalo kichama Na pia kama Watanzania tumekubaliana kwamba kuna haja ya umma na wenyewe kupaza sauti. Kwa hiyo mimi ninaomba sana tulioyaona yanaweza kusaidia hili swala kuhakikisha linafanya ndugu yetu anapatikana, tufanye yote kwa pamoja. Nisiongee sana, nimwachie shangazi aweze kufunga kwa kumpa muda kidogo zaidi. Asante.
Asante sana ndugu yangu Dickson. Na mwakili Fatma, tafadhali karibu sana sana kabisa, utufungie mazungumzo haya kwa leo, baada ya yote ambayo tumeyazungumza, michango ambayo imetolewa na ushauri ambao umeutoa, ipi kauli yako ya mwisho, wakili Fatma?
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba kwa wanafamilia kwanza, I'm so proud of you kwa sababu mmeonyesha courage, mmeonyesha ujasiri, hamjaogopa. Watu wengi kwenye familia, wanafamilia wengi wangekuwa wanaogopa kujitokeza kusema, kwa sababu wao wenyewe wangeogopa kwamba watatoweka, lakini nyinyi hamjaogopa na bado mnaendelea kusema na muendelee hivyo hivyo. Kwenye suala la umma, umma pia inahitaji kukumbushwa. Kwa hivyo msisahau kukumbusha umma, kukumbusha. Mimi nimetweet sasa hivi hiyo article ya disappearance ya Juma Mwajuma, lakini msisahau kutukumbusha na never give up, never give up. Ni haki yenu kujua, kumzika, kujua yuko wapi, kama anaumwa, kujua yuko wapi, kama amefariki, kupata mwili wake, kumzika, na ni haki mnaweza kuidemand kwa IGP, na nakuombeni kila la heri. Msi, ne, those issues mmepata advice nzuri sana, nendeni kwa wanachama wenzake, mweke political pressure, muweke social pressure na muweke pressure kwa polisi wafanye kazi yao, and I wish you all the best.
Asante. Thank you.
Haya, asante sana kabisa wakili Fatuma Karume, asante ndugu yangu wakili msomi Dickson Matata, asanteni familia, Mama Mwajuma, Miss Sabahi, Miss Khadija na wachangiaji wengine wote hapa, mama yangu Rosemary, ndugu yangu Tito aliotupa wazo hili pia, Hamisi ambaye alitupa wazo kwamba leo hii tuzungumzie katika mwelekeo wa kisheria, Mahmud Mahinda, Bwana Haji hapa, IMC na nyingine wengine wote, bila shaka moderators wenzangu hapa, ndugu yangu Hilmi na dadangu Salma kwa kuongoza mazungumzo haya leo. Asanteni sana kabisa, Mungu awabariki, na kwa mapenzi ya Mungu tukutane hapa wiki ijayo. Asanteni.